Iko Nini episode 216, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo tuko na serikali. Yeah, tuko na GK. GK ni aje jo?
Government yenyewe.
Yeah, ni aje buda?
Niko bie.
Yeah, nimekuwa nikiona kazi yako, kazi safi sana.
Ehe. Tunapambana.
But the last time tulikuwa pamoja ilikuwa kwa the government housing project, unakumbuka?
Government housing project.
Yeah. Unafikiri inaenda ku happen? Unajua ilikuwa tumengoja hiyo pesa.
Wacha tu cross fingers. Unajua kwa kila kitu wanasema let's cross fingers.
Mm.
Tutapigia chipu baadaye tumwambie, "Boss, tulikuwa tushaweka budget."
Yeah, jo. Mi kuwa nishaiwekea budget mpaka nishaanza kuplan akakuja kaa kasone za dui, akikuja kaa roabe za
Yeah.
Hata nakumbuka tulikuwa tunajiulizana. Sasa mimi unaona nitalipa pesa ngapi? Na wewe?
Mm.
Jamaa ananiambia, "Wewe at least jipeso because gava haiwezi kukupea chwani.
Mm.
Chwani wataona ni kidogo. But so ikiendelea, alafu unajua walikuwa wamesema every Friday.
Mm.
Unakumbuka hiyo story?
Ilikuwa hivyo
Every
Every Friday.
every Friday.
So imagine Friday unaishia so yako. So kwa mwezi hiyo ni so ngapi?
So nne.
Ai buda.
Tulikuwa tumeingoja wa.
Mm.
Alafu wakanyamaza tu. Ni kama gava ili to ghost. Unajua vile dem.
Project za gava, kama you've been keen, it takes long time kupanga. Ndo serikali ipange, sijui nani approve, iende kwa nani atoe pesa. So it takes time. So let's just cross fingers.
Okay. Acha tungoje.
Yeah.
Me, I think, but I've got it out of my system. I don't expect it to happen. It happen, I'll be like, but
Yeah. Mm.
I mean, I expect Buddha. I still believe Dennis Itumbi has our interest at heart. So bado nadhani ako na hiyo ka list anaiangalianga.
Mm.
Okay.
In short, yani namkumbusha.
Mpaka at some point I thought we were buddies na Itumbi.
Yeah.
Kuliko, hey, Buda ni aje?
Tulihang out na yeye jo.
'Cause yeah, he was very social.
He's a good guy.
Na ukiongea uko like, mi niko ndani ya hii nyumba ba.
Yeah. Mpaka tulikuwa tuna picture hizo nini. Kwanza pia imenikumbusha hiyo debate ya dead capital, because I remember pia you made a joke about it.
Yeah.
Wewe ni mtu wa dead capital ama wewe ni mtu wa like, kwa watu wa understand, kuna watu walikuwa wanasema ati ukijenga ocha that's like dead capital, eh?
Ocha.
So wewe ushajenga ocha, una plan kujenga?
Ah, Buda, mimi niko na dead capital bwana. If I decide to post it, yeah, whoever came na hiyo story ya dead capital atashangaa. Ile yangu kwanza ndio dead kabisa.
Mm.
Very dead.
Yeah.
Mm.
Very dead.
Kwani we ni first born, second born, how many?
Ah, sasa ile kitu, I'm the only kid. So mpaka nijenge fiti.
Yeah. You're the only kid.
The only kid, I'm the son of my father, daughter of my father.
Mm.
Yeah.
Why?
You're still the last born.
Kwani? What happened there? Because
Sasa sikia venye wananiuliza maswali ati kwani wewe unaniuliza mama yako, mbona ni mimi peke yangu?
zi lazima nini?
Ama father, what is not happening bwana?
Yeah, because mi kile najuaga with African families, eh? Even Luo families specifically, mitoto lazima wakuwe wengi. So kama sisi tulikuwa watoi wanane, so my mom has buried 4 of her kids, so we only 4 remaining.
Mitoto mpaka kuwe wengi.
That's how many kids tumekuwa. Tulikuwa like 8 kids. So ndio nataka kujua like one kid how, like what happened?
Ah, unajua sasa si ni mcool kid hapa mtaani, I believe, but generally, to cut the story short, na hiyo wacha tuiache on medical grounds.
Yeah.
Yeah.
Ya pande ya mother, that is.
Oh, okay. Ina make sense.
Ina make sense.
Oh, so usha gedo. Unajua kugedo?
Mm-mm.
Kama
Kupiga simba, kupiga lion.
Mm.
kupiga lion.
Hiyo ni? Oh.
Unaweza explain ya lion?
Kugedo ni kujenga, you know, when you are first born huko Ocha ama pande ya Wajaka, they believe that the first son mpaka ajenge kwanza ndani ya boma ya budake, on the right, that is.
Okay. Mm. Mm.
On the right. So
Pia
Yeah.
on the right, ni direction, hawezi kuja tu ugedo mahali yote unafikiria.
direction ni muhimu.
So hiyo kujenga ni inaitwa gedo.
Mm.
Then hiyo kakejo unaweka inaitwa simba kwa Kijaka.
Yeah, Simba, I know the Simba. Yeah. Mm.
So if you translate it to English ni lion.
Okay. Mm.
So do you have a lion huko kwenyu?
Do you have a lion?
Uko na simba?
Yes, I have a zoo, but haina lion. So part iko,
Yeah.
Fatika.
but sijaweka ka lion bado.
Bado mnakosana na mafundi hapa na pale kwa quotation.
See, it's just to think about it because I don't want kuingia ati ikuwe ni project yenye nitaweka kitu funny funny.
Dead. Unataka kuwekea dead capital pia.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu.
Anataka kunini?
Plus unajua sasa huko shamba zimekuwa kiasi, so you must think of going up. Unasemanga ati una buy shamba yako ya juu.
Lazima ufikirie kunini.
So yeah.
Yeah. Yeah.
All right, all right.
So So uli nini? So saizi we ni Simba ama ni the actual house?
Ah, no, the actual dead capital, my own compound, man.
Yeah.
Yeah.
Oh, so kasimba ulishatoka ukanini?
Actually unajua si imesema, as I said, si ni watu ya hapa Jogoo Road. So si tulienda tu mara moja bwana, we didn't have that hiyo mamila mingi bwana.
Yeah.
We unataka kugedo bwana, mi nipe yangu, mi piga boma yangu once, because pia ukiangalia economy jo, ugedo Simba roughly ile Simba inakaa afadhali, yani on the minimum ngiriso.
Mm.
Yeah.
Na hiyo ngiriso saa hiyo ni kama mabati tuseme 8 10 ukienda sana.
Yeah.
You know, unlike them hizo enzi ngiriso buda hiyo unajua ungepiga bungalow moja wasafi.
Mm.
Lakini saa hii ngiriso itajenga nini? So why do you have to go gero hizo Simba or whatever?
Hakuna. Mm.
So you uende tu mara moja upige yako na bajeti yako utoke.
Ah, okay. Ina make sense. Alafu kitu fani ni vile saizi umesema juu ya right side, that's when I've noticed mujua juu ya kugedo, but sijaifikiria juu yake.
Mm.
So ni right side design, kama mlango ya
Oh. Uh-huh.
Ya buda ni hapa
iangalia hivi, so it's the right side of the door.
Mm.
of the father's house, sio yako.
Yes. Yeah. So si ati right side, 'cause ukiingia kwa gate rangach utaiona
Mm. Mm.
Okay, wewe uko on the left.
itakuwa on the left.
Wewe uko on the left.
Mm.
Yes, but it's actually on the right because the house itself, so jua kaina face hivi, so iko kwa the right.
Oh. Mm. As in Buddha kaa amesimama kwa mlango yake.
Buda venye Buda
Yeah.
Unafaa kuwa
anaangalia gate.
On his right side.
Buda venye anaangalia gate.
okay. Yes, nimemuona.
Sasa wewe akiwa amesimama kwa malango yake, wewe nyumba yako ikuwe on right yake.
Eh,
Yeah.
Then second born
yeah, yes.
Left.
mnapangana hivyo kulingana na venye nyinyi watoto.
Oh, so ukiingia you on the left, ukiingia from the gate utaona from the left.
Mnapangana. From the gate wewe na the second born yako on the left.
Yeah. Iko on the left.
Okay, ah, then
Hiyo haiwezi ruka.
Yeah.
nimeona hiyo tour.
Umecheki?
Na pia ukitoka nje, by the
Yeah.
Uh-huh.
way, if you don't know, pia ukitoka nje
Mm. Mm.
kama shamba ni bigi, bado buda anaweza kukucheki from mlango yake.
Yeah.
Bado huko ukienda bado unafaa pia ukuwe on the right yake na huko nje.
On his right.
Unless sasa uamue uende utafute yako na huko, na bado mpaka yeye ndo akuje akukanyagie.
Oh, ina make sense.
Hauwezi anza tu ati wewe umeamuka tu uende uanze ano. Kuna ka ceremony hapo kidogo mzae mpaka kanyage. Mtaa.
Inaitangwa nini? Najuaga. Ni kunyono. Hiyo kunyono ito.
Kunyono inaitwa nyono dala.
Nyono dala.
Mm.
Mzae mpaka kanyage.
Kanyaga dala.
Mm.
Yeah.
Dala ni home, nyumbani.
Dala ni home. But in case mzae naye
Dala ni ho.
Mm.
yuko, kuna ule terrorist.
Mm.
Unajua terrorist?
Mm.
Jater. Nishaikwambia jater.
Jate.
Oh, Jater ni yule wa kwa inherit.
Ule amekuja kurithi mama.
Yeah,
Ule
Yeah.
then yeah.
kuinherit.
Eh.
Sasa huko tunaita terrorist.
Eh.
Jate sasa ni terrorist kwa kizungu.
Eh.
Ama apeleka hazindikisha.
Eh, peleka.
Anazindikisha mama.
Yeah. Now siku hizi lakini wanakuwaga like nikwambia it's a sign of disrespect. Unajua ile like siku hizi sikia, ule ni jater, ule ni mtu wa kutero.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sasa siku hizi wanadharauliwa mbaya sana.
Mtu
Wanaweza hata gongwa mangumi huko.
So, uh-huh. Mm.
Watu watakagi hiyo nini. Hiyo culture unaona ita maintain kweli ama itakaa mikufe tu?
There are those bado wamezishika, you know, as much as dunia inaenda ikidevelop,
Umeshika but itakufa.
Mm.
kuna tu huko interior bado wamezishikilia. But wale wamechanuka chanuka pia maboys, ama kama uko na watu wa bigi pia wanaambia maadhi hapana, sasa hii aibu acha.
Yeah.
Mm.
So pande zingine ina dedi, pande zingine bado wameshikilia. Kama pande zingine madha show watu hii, lakini ikifika magiza Jatera anatokelezea.
Mm.
Madha hataki kuweka live live because ameshikilia, you know, the age ile miaka.
Yeah. Yeah, hiyo culture waga ni nini. Oh, okay. Alafu nini, so tuta come back to culture, tuta come back to comedy, but kuna story moja ilikuwa ina trend hapa Kenya on Monday. So apparently there's a 26-year-old car dealer that was caught with 533 million worth of cocaine. Alafu of course kila mtu we just know one car dealer uliko 26 years old. Unamjua ni gani? Kuna huu car dealer anaitwa Khalif Kairo. So everyone is like, everyone wanted it to be him. Of course it wasn't him because he's been tweeting from Kenya.
Hao maboys, yani hiyo ni wale enemies of progress.
Yeah. Yeah.
Wanadai boy ashikwe.
Yeah, boy ashikwe. So mpaka akaanza kuenjoy ati buda niteteni, make noise.
Make noise.
Alibaba kale kamseka Gabon. Nakumbuka?
Eh.
Nilisheki.
Yeah, make noise.
Make noise.
Make noise.
Yeah.
Kimeumana hapa.
Yeah. Unajuaga hizo countries akina Indonesia cause yeah.
Buda utanyongwa huko. Buda utanyongwa.
Mm.
Ni huku tu Afrika tu ndo at least. Ukibambwa vitu kama hizo court processes nini nini. Kuna country buda we imagine ati how many million?
533 million.
Hiyo nadhani ni kama ni kg ngapi ama hata kama ni box.
Unachek ni ngapi? Because hiyo, like, let's say in dollars, that's at least I think $3.5 million worth of, yeah, ye alikuwa ameamua hii moja.
I tell you, hiyo ukishikwa na buda.
Unajua vile mtu jidanganya, hii moja ikiingiana ni hivo.
Nafaulu.
Sasa shida ni life haikuwagi simple hivo.
Ni ile alipigisha mahesabu akasema, guys, God, if I make it
Ni $530 million, huh?
Yeah, see, shillings.
Shillings.
Yeah, that's like $3.5 million.
Buda hiyo angepenya hata yeye niko sure angesema yeye ni Otero. Kwani alikuwa anataka kuwa Pablo Escobar?
Si ndio nashindwa? But si Pablo, ya hiyo ni pesa Pablo alikuwa anatumia kuota. Ulicheki ati Pablo alikuwa anakosa, kuna time amehepa, amekosa nini, akachoma do.
Moto. Hakuna, yani baridi imezidi, hana jiko.
Akachoma pesa. Hiyo pia kuwa serious.
We damn, damn.
Yeah, hapo unaweza ikawa si na kete mbili yani. Wazigonganishe mpaka zitoe moto. Ilikuwa gani mawe zilikuwa zinagonganishwa kitambo.
Tulikuwa tunagongana dimanga, huh? Old age.
Yeah, tulisa nini hizo. Hiyo ilikuwa
In kilos. This 685.
Kilograms.
Yeah.
Yeah, hiyo ni mob sana.
Mob.
Zi, cocaine inaweza kuwa cheap hivyo. Zi, Ian, hapo ume make mistake. Cocaine is kwa 1 kilogram is less than a million.
Agencies, whatever currency.
Zi, cocaine is kwa maybe useme 6 kilograms.
But only lol, ni story iko online tu.
So alafu hizo Indonesia, kama siko wrong, angalia like the dominant religion, I think if I'm not wrong it's Islam. Kuna mse tulikuwa naye hapa alikuwa anatuambia ukiingia Singapore ati waga imeandikwa hapo kwa nini, like if you find you with drugs we will kill you.
We kill you.
Ati hakuna ati tukikupata na drugs ati sijui kuna nini, ni wewe una dead.
We.
And I think Indonesia ni the same.
Alafu sasa iko mtu naye akaamua wacha nijaribu. Lakini unajua pia at the end of the day life ni kujaribu ba.
It's hey, you guy. 87.2.
Muslims ndio?
Population is Muslim.
Ah, huyo.
7% Protestants, 2.9% Roman Catholic, 1.7% Hindu.
So ni Muslim hao majamaa.
Huyo seme tu asha dedi.
You guy.
Washa dedi. Wapatiwe tu, waitishe tu maiti.
Wazazi waende wazike tu, eh?
Yeah, hakuna
Juu nilicheki mwingine alikuwa ameiba cocaine, but ni sijui ni ya ma Mexicans ama. Sasa ako busy akilia au anamtie tu na tule tu plastic whatever tu ties, anamfunga tu kwa nini, kwa mkono na miguu, and then wakamtupa overboard
Yeah,
Wacha
kwa ocean.
hawataka kujua.
ingine nilicheki manze.
Yeah.
Kuna countries zingine I don't want to mention whichever, but hizo hizo tu. We video ilienda viral. Sijui walipata huyo mother amecheat or something. I say aliletwa, there are two videos that trended on the same.
Yeah. Yeah.
Another huyo mother sijui alikuwa old old, but huyo mwingine naye alikuwa ki.com. Nakwambia kwanza makarao walikuwa hapo, gari imepark na makarao, no, you can tell hao ni makarao, eh? Walichinja huyo mamadhe.
Yeah.
Wakishasema ile venye wanasema wakachinja. Wengine naye wakapiga risasi.
Yeah, hizo countries mtu achekagi. Yeah. Na nini? So acha tubonge, we ushaifikiria juu ya crime?
Kuingia. Buda, I tell you now to go back on crime issues, eh?
'Cause unajua yeah.
I want to tell you, yani ile live and direct. Hakuna mtu yoyote hii Nairobi kama hukuzaliwa pande ya Bombay, yani wewe ni cool kid, eh?
Yeah. Yeah.
That has never ever thought of crime.
Crime.
Reason being, ni sure si ni wase wa Jogoo Road. Toka Jogoo Road tukaingia Umo, Yole, Oyole, karudi D phase 4.
Yeah.
So hata hizo enzi tukikuchekingi kuraprapa kina uko fulani huko, si tulikuwa wase wa D. Hiyo mtaa especially hizo wenye tulikuwa tuna school na wao, I tell you saa hii roughly half wale wenye tulikuwa tunasoma nao wamededi, half yenye ninajua hadi saa hii ni mathegi, hata tukipatana nao watanihepa mimi.
Yeah.
But I thank God mimi hiyo akili haikuwa imeclick, sababu mimi mapero ni wale wrong number. Wewe ingia kwa wisi bwana uone, I'll kill you myself before the police come for you. Sasa mother naye ni wale wasi ni kama nakuweka tracker, ukitoka tu hapo nje, uko wapi? Nani amekupea ruhusa? Eh? Sasa yani madhe peke yake ndo mkali, so una imagine sasa kama madhe ndo mkali hivi, mimi nipatikane na kitu ya msee.
Yeah.
Ushaona paro anakuunda mpaka unashinda huku ni kwetu ama ni kwetu? Did you guys really give birth to me? So I tell ni hao tu walini protect because the environment I grew up in, eh?
Yeah.
Pale ni saa hii ningekuwa tunasumbuana na magondisi inya saa hii. Saa hii mtaa ningekuwa tu kwa news.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo. Alafu umenotice hizo siku lazima pia ndio ukuwe thegi, lazima ungekuwa fit, eh?
Definitely mavijana wameiva hapa kwanza teke, hawezi waona.
Cardio.
Cardio.
Yeah, 'cause hakuna time ya ku Waja mwizi hakunaga hiyo time.
Kuruka viunzi na maji.
Yeah. Mwizi hakunaga hiyo time ya
Eh.
Anajua hapa ni kupona na kukufa.
buda ni toka mbio. Yeah, 'cause nakuaga kuna wasa wanakuhepesha, kuna watu wanakuhatisha na zile, unajua ile tu unapita hivi msee yuko na nyuma yako na beti.
Yeah, Eh.
Usaja beti kweli.
Alafu pia mpaka ujue environment yako.
Eh.
Kichochoro, hako na map ya hiyo area.
Eh.
Najua nikiingia ichuom hatapata stumbling block.
Yeah.
Una imagine umepika kwa kona hivi unakutana na ukuta.
Hiyo ni adrenaline sports.
Na hiyo ukipata nayo lazima ufanye zile zinaitangwa nini ile unajua ile game ya kuruka maukuta.
Buda unaweza tereza. Kwanza ukuta yenyewe upate, yaani wewe assume tu ni ukuta ama ni goro.
Yeah, but
But ukuta yake iko hii side, hakuna chuom. Wewe unaweza rudi reverse?
Hawezi.
Hawezi.
So hiyo ilikuwa inabidi lazima ungekuwa nini.
So any other kid in this Nairobi, Mnyapa, Eastlando, blah blah. Most so unajua ni crime is associated with Eastlando, eh?
Ni topaka.
So, Eastlando tu. So as long as you're born Eastlando, chances are ulifikiria ukora.
Yeah, ulifikiria. Na story moja, kuna like any kid that you knew that stayed with you?
Yeah. Wako wengi.
Yeah.
We don't want to mention names, but wako wengi.
Yeah. Zizi, story yake ili happen aje? 'Cause mpo tena boy.
Kwanza huyo tulikuwa chuo.
Yeah.
Unaona chuo prima kwanza, si hata seko. Leo tu venye watu wanatoka shule mchana class 8, eh. Unajua sasa class 8, msee wa class 8 enzi zetu ama enzi zako, unajua ni kama Budesco. Yaani kichwa already isha develop.
Yeah.
Sasa unajua watu wengi naonanga siku hizi katoto rough 9 years unasikia, I'm in class 6, I'm in class 5. Yaani wanamada shule wakiwa wapianga kabisa.
Watoi bado.
Enzi zetu mtu wa class 8 buda huyo ni Budesco. So tumetoka shule tunasikia usiku usiku tu, because shule pia ilikuwa within. Usiku usiku tu tunasikia maridhe ta, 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 ta. Kesho yake kukuja shule tunasikia, mnajua so and so ndo aliuawa pale kwa kona. Ti nini bana? Ati anakuanga mwizi usiku. Mchana ni student, pupil, hata itwi student, ni pupil.
Ni student.
Mchana ni pupil.
Yeah.
So iko hivyo na wako wengi.
No, umenikumbusha hiyo difference ya pupil na student.
Pupil na student.
Student ni high school.
Because primary ilikuwa, yeah, primary ilikuwa pupil, student ilikuwa, and that was that a Kenyan thing or it's universal?
Pupil.
I think it's British, eh?
Sana sana British.
Yeah, ya mapupil na ma student.
Juu hata ukienda standard 1 ni system ya Brito.
Si hata kwa British bwana, hatujui sisi, tunajua ni Wakenya walikuja na hiyo bwana.
Yeah, ilikuwaga hiyo. Hiyo nini, 'cause mi kile na I think nishaimbiaga kina hiya ni kuna boy fulani alikuwa anatoka Jerusalem, Salem.
Salem.
So mother yake alikuwa anauzaga the same things. Mother alikuwa anauzaga hizi vitu za kitambo back in the days, kwa ma airport walikuwa wanapataga mavijiko na vitu kaa hizo.
Tulikuwa tunazitanga nas, ile gari ya nas.
Yeah. So mother alikuwa anauzaga hizo vitu. So now this woman is the one who had like the connections. So mtoi wake ule alikuwa analetaga. Kuna siku moja nikasikia tu, oh, alikuwa mwizi, aliuliwa. So hivyo tu, like
Mother aka accept tu hivyo.
yeah, like alikuwa tu mwizi na akanini. So yeah, crime ilikuwa nini. Alafu I think like that period actually helped Nairobi, because at some point Nairobi ilikuwa very unsafe, nakumbuka. Yeah. So hizo mastori za ma extrajudicial.
Kwanza kuna makara huku nje wako wanakuspare buda. Hizo enzi bana, ii. Siku hizi kumetulia. Siku hizi one or let's say it is gava imefanya kazi fiti.
Yeah. Yeah, imenikumbusha nini, ushawatch movie ya nani, ya King Kaka initoka Mtupe?
King Kaka kamtupe.
Yeah, imetokea majuzi, iko kwa YouTube. Ukienda uicheki, there's one of the most powerful scenes ni kuna time Mathegi anashikwa, alafu so waliact your part. So time Mathegi anashikwa, alafu you can just know they know they are going to die. Unajua ni Kenya ukishikagwa unajuaga unaenda kudedi. Na maboy wali act your part, 'cause you can just see makara wako like, tuwapeleke, azia siniwezi. Pa, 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 pa. Wanaangushwa tu hivyo.
Oh, nini hii ya King Kaka?
Yeah.
Oh, hii Umbija na Ordinary.
Yeah.
Oh, yeah. Nimecheki hiyo part.
Yeah. Ulicheki hiyo part vile ilikuwa powerful.
Nimecheki. Kwanza wamemadiwa hapo kwa nini?
Keep playing field fulani.
Kwa play flea. Yeah, I saw.
Wakiwa wameiba snatch, wamesnatch phone ya huyo boys wa Benz.
'Cause no. Yeah.
Jimmy Gathu.
Yeah.
I saw that.
Hiyo part nilifind ikiwa powerful sana, 'cause ilikuwaga zile za you just know you're going to die.
Kwanza hizi tulikuwa tunagrow hakukuwa na hizo matime ya upelekwe huko sijui nini nini. Wewe ukibamba wajua mimi nimeishia.
Mwapamba. Yeah, ilikuwa like guaranteed, man. So crime, but ilisaidia 'cause I feel like nowadays Nairobi is safer.
Very safe.
Yeah, 'cause akina Shimoli, akina Wanogo.
Mm.
Yeah. Hiyo time ungejua.
Tulikuwa tunacheki ni kama movie. Unajua ulikuwa unapewa story. Shida, hii ni movie wanaiongelelea ama ni mtu?
Yeah. Hata kulikuwa na ule mlami kunaitwa Pat Show, alikuwa starehe. Yeah, pia alikuwa anaangushaga watu. Although nilikuja kula nini, kuna msema juzi alikuwa ananiambia ti huo buda mwingine pia starehe kuitwa Griffin alikuwa spy. Apparently alikuwa spy. Yeah, so ilikuwa
Tulikuwa wapienga tu, si ni story tulikuwa tunapewa.
Mm.
kuna hizi stories mob zile mtu sikiaga. So na nini, would you, kuna hii story pia subongaga juu yake. Kwa airport unaweza saidia mama mzee kubeba bags zake?
Buda. Wacha nikwambie. Kama as in this is from the experience ile tumesoma, tumewatch TV, si experience like life. Before I reply that one. Kitambo unaona tukigrow, unaona hapa majamaa wako na gari personal. Unajua sasa hizi ni watu hii, unaona mtu anajaribu kuomba lift, au unaona gari personal inapita. So we used to like, sasa huyu anaringa ni si abebe huyu mama mzee. Ama bebe gari tu, kwani inaenda kunyonya mafuta gani? Kudrop tu huyu mtu pale. Mbona watu matajiri, you know, I remember tulikuwa tunapenda kusema matajiri wako na maringo. Yaani kubeba tu mtu. So we never knew the repercussion ama whatever inaweza happen ukiwa umebeba msee. First. So now venye tumegrow, ile story tumeona, ile mandai tumehire for hire, kama labda tumenunua zikachotwa na loan zile tumeendesha.
Yeah.
Hizo experience za kubebana, hey, buda zingine zinakuanga fatal. Sababu unapatanga umebebana wholeheartedly, wewe roho fiti tu.
Yeah.
Kumbe bloody fucking hapa ni mikora.
Mm.
Amebeba vitu zake, either wewe unyongwe ama labda anakimbizwa na makarao.
Ah.
Wewe ni assume jamaa amekimbizwa ako na hiyo makokaini kama huyu anasema ako nazo kwa bag. Juu wewe unajua ukipeana lift you don't ask, wewe acha niangalie bag yako bwana.
Yeah.
Alafu karao amewasimamisha. Wewe unadhani kitambo explainia karao wala na diagrams. Si pia uko ndani?
Mm. Yeah, uko ndani.
Utasema aje nilipea huyu jamaa lift? I don't know the guy, I was just giving the lift.
Mm.
Yeah.
So hiyo story na airport, kila mtu abebe mizigo yake. Pale airport iko na matiroli, mama beba tu. Juu sasa si umpe na kumbe ni hiyo wanaenda Indonesia.
Yeah.
Life imprisonment, man.
Alafu unaenda kabla, yeah, kabla ujitetea tu ni
Mm.
We,
nini?
Mm.
hata kubebea tu mtu mtoto huko.
'Cause
Kuna places don't do that.
Ah, siku hizi hata matri huwezi bebea mtoi.
Ati nishikie. Everyone kumekuwa kubaya yani. Kila mtu ni ujanja, so anataka kikiumana. You know they are testing their luck with you.
Yeah.
Let me carry for me the baby, carry for me the bag. Akili yake inamwambia tukifaulu sawa, tukibambwa lawama ni ya hii jamaa. Sienda kuna mtu huyu na mtu huyu ndo
Yeah.
Mm.
nimemsundia madrugs hapa. Yeah, so that's not.
'Cause hiyo matri umeisikia siku hizi ati watu wanapatiwa kamtoi, unapatiwa kamtoi, afu ati kanajifanyisha kako wild, kana kuscratch, unalala.
Yeah, nimeisikia.
Yeah. Kasijua wanawekea drugs kwa vidole.
Yeah.
Kwa pause, kwa
Kitambo achukue mtoto yake hivi. Yeah.
So siku hizi nasemaga kuwa mtiaji, mtu anakupatia mtoi uko na ukifanya ngona tulikuwa pamoja.
Akuwa tu mtiaji. Hii roho safi safi kwa street niliona hii sasa.
Unatolea mtu zingine mpaka iko like hey.
yeah, hata si maneno hata ya nini ya lift. Even kupewa lift ovyo ovyo.
Yeah. Ah, hiyo tunajuaga.
Unajua kuchapia,
Hata mimi wewe utaombaje?
Eh, unaweza nini wa lift?
Bro ashaipatiwa lift.
Ya, sijai ataomba.
Bro ashaipatiwa lift na msee alikuwa outside the country. Then akarudi time za masuper highway za Kibaki na nini. So ni msee hakuwa anajua how to navigate through, anaenda akipotea potea. Tena driving skills zake hazikuwa fiti sana. I just got a new car. Fika tu pale koja ni aje ingieni, just hafi tu amebambika.
A stranger.
Ah, ni wa mtaa.
Oh, ni mse unajua, okay.
Yeah, ni wa mtaa. So ni ile tu anasaidia tu maboys. But sasa alikuwa anapotea potea. Aka tip off makarao. Juu hii ndai ina move funny. Napotea inarudi, napotea inarudi. So are they wanaangalia ndai ya kuhijack ama ni kuna mse wanafuata?
Mbona survey mahali?
Yes. Sasa unajua pale route yetu ukiingia ni kwa masos. Anakuanga guarded very heavily. So bro alishtukia tu landi Imekam tu ime halt mbele yao. Then wakatoka kama wako cocked.
Alafu watu.
Tokeni na mikono juu na mlale chini.
Oh, okay.
So if anything just went wrong hapo, yeah,
Yeah, ni risasi.
Sahi ungekuwa
Hapo ukimove.
ni marite jo.
RIP, eh?
Yeah.
Yeah.
Una nini?
Such are the scenario, manze. Such are the scenarios, eh.
Siku hizi hakuna kusaidia mtu. Musemaga hata hii nini? Hata 'cause nasikia ati hao waanzisha pia hizo conversations, ati unaweza kuwa kwa ndege, then upate mother fulani ameanza, "Oh, my son, my son, my son" gani? Yeah?
We lala mama, mimi niko kwa simu, kila mtu afikirie mashida zake bwana.
Yeah. Kila mtu afikiria nini yake. Ama hiyo time ingine unaweza ni engage as my son, lakini ukiniuliza jina nakupatia fake name. That's another thing. 'Cause unajua jina iko kwa passport yako, make sure hajui. 'Cause mkienda mshiko si atasema that's my son.
Damn.
Utajua jina yake ni nani. Then utatoa jina yako.
Hiyo ni ujanja zingine umenipea.
Acheki. Yeah.
Kwanza madha wazee wanashindanga, "Ah, my son, kijana yangu." Hiyo ni ujanja zingine.
Yeah, mi jina yako nani? Ah, Mwafrika. Hata wewe unaambia jina yako nani? GK. Unaonyesha mpaka YouTube, this is me, this is my government name.
This is me.
Yeah. Because otherwise mtafika huko chini alafu ako iko na noma.
Ngori ngori.
Hata siku hizi kusikia tu tao, me never turn back.
Yeah, crucial. Yeah, hiyo stanigi.
Lakini the good thing, watu wamekuwa wajanja wote. Mkora plus the normal civilian, watu wote sasa wako gangari. So saa hii ndo upate mtu falafala umuwai, utakuwa pia umejaribu.
But sasa wanatumia hiyo ya nini? Hiyo ya watoi. Saizi I think hiyo ndio ati iko the most common.
Hiyo watu hii.
Watoi kwa ma3. Unapata tu kamtoi, anakwambia tu hata nishikie mtoto nataka kufungua bag. Au kamtoi kako trained, kako ameambiwa like katajifanyisha tu by accident and the kid will scratch you. And you nini, it's so potent that mtoi akikuscratch, after a few minutes you start feeling like you're sleeping and then you whatever. So it's we are living in such dangerous times, yani, lakini najua.
Kabisa, kabisa, kabisa.
So but hapo ndio tuko, 'cause but still pia tukigo back to history ya cocaine, even we all want money, eh?
Hapo ni you all want, man.
$3.5 million inaweza fanya in this modern world ubebe drugs kwa airport kwanza.
Buda. Let me tell you, bro. Oh, you know, even if that fellow ameshikwa, one thing I'll say first, we don't judge, man. Wewe uonyeshwe hiyo pesa na bag ndio hii. Haki ya believe you, Mwafrika pia utajaribu attempt.
Airport.
Kwa si unajua kwanza pia utajifanya wewe ni otero pale, unataka kujifanya hapa Tom Cruise, utaenda survey yako. Alafu pia unajua pia wanakusho wengi. That's what I believe, because si ati mtu tu kienyeji tu anaamka like wewe shika bag enda. No. They lie to you kwamba hapo airport tumepanga so and so security najua, wewe beba, wewe pita, wewe kazi yako ni kubeba. Na buda umeshaonyeshwa kama ka 20 VM ya Kenya, ushagongwa kama deposit. Hata si 20, jamaa tu akupe mita moja hivi na meifu, kwambia hii ni kama deposit. Hey, with poverty level, bro utajaribu attempt.
Mi the only time naweza try ni nikienda maybe nikuwe diagnosed, niambiwe unajua kuna miezi 6 peke yake na hauwezi, or niende niambiwe like all tests, hauwezi ishi, hauwezi nini, hauwezi nini. Sasa niko hii miezi 6, wacha nitry kuona nikipata 500M.
You know what drug to use.
Yeah, 500M, si ndio? Sasa shida ni nishikwe alafu niko, after miezi 6 niko nimeenda. Nishtukie jo 10 years later niko,
Uende tu safi tu hiyo miezi. Buda, unastukia hiyo mahesabu yako ukiwa tu hapo kwa cell ama prison. Daktari ana check up, so, oh, definitely wanajuaga huyu jamaa ni msiki. Unasikia check up, unasikia is improving. After miezi 2, unasikia the guy has healed. Buda utakoga miaka 10. Unasema si ninge dedi. Hiyo period unangoja kudedi? Ah, haikuji.
Hakunaga kudedi.
Haikuji.
Alafu try kuimagine tuseme ulimeza hizo dawa, kumbe hizo dawa zikiingia kwa system yako zinaweza fight the disease you had.
You actually needed cocaine.
Na huko najua. Yeah.
I had a story, you know, unajua watu wakiwanga maboys tu mahali wanabambika tu. Ma stories zina popping tu. So I had one jamaa anasema kuna countries huwezi ingia tu hivyo hivyo mpaka ukuwe subjected, especially hizo wachingo area.
Yeah.
Pale nasikia ukiingia tu na yani wakushuku kwamba this fellow ni kama, because huyo jamaa anasema yeye alipita sijui scan kama toa. Ai, wakamshuku hii jamaa. Ai, anajaribu kujitetea. Si mfanye matest zote mnajaribu. Sasa kumbe kuna karumu unasundwa. Unapewa food.
Nakwambia ni food utakula bro na maji, food na maji.
Mm.
Ndio ingie washroom, na si washroom tu ati una flash, kuna kibakuli hapo inasundwa. Utajibambia hapo ndo investigation inaendelea, wacheki huyu jamaa anaweza kuwa alizimeza ndo. So unasikia kwanza unapewa demo mbaya sana.
Oh.
Unafiemba mpaka definitely ukishiba sana definitely utaji excuse.
Mm.
So unasikia country zingine huwezi penya tu hivyo.
Yeah, hawezi, hawezi.
Huwezi penya.
Hizo za Uarabuni mi kile naweza sema, mi the only time naweza kuwa tempted ni niambie hizi drugs nazimove from Netherlands to Norway. Nacheki.
Oh, yeah.
Ah, hizo siogopi.
Oh, bro, kitu na airport inapanda.
Netherlands to Norway unajua ni gani?
Ni kama wapi tu wapi?
Ah, Netherlands to Norway ni zile ni jela, ni holiday buda. Like jela ya Norway.
Kuna high speed internet.
Nili Google nikaona ni hivyo venye anadai.
Yeah, iko na nini, uko na
Lakini sasa shida upate hizo majela ni ya mabombe tu. Kuna category. Hapa online wanakushow ni 5 star. Lakini kumbe
Za huko they are actually like that.
mimi wanijaribu tu kutoka hapa Jogoo Road ni drop tao hapo naweza risk. Tao to Huruma. Huruma to West.
Huruma nani anaweza nunua? Hizo ni za 500.
Nimesema delivery. Unajua labda no delivery, wewe umekuwa Mwafrika deliver.
Hizo ni 500 million kweli? Hizo ni za 5000 shillings.
Hiyo unaweza jaribu, lakini kitu outside the country hii yenye inapanda na ndege inaenda, hiyo siwezi dhubutu.
Yeah, especially kitu yote itaenda kupita Uarabuni.
Hapa utamanui bwana nduthi. Hata wewe mwenyewe unalipa nduthi mwenyewe unaenda unaendesha. Si unajua vichochoro yote.
Mm.
Yeah.
Hapo unajua hata ikiumana mtaanza kalesa na makarao. Pale sasa umebamba bro, utaanza kujitetea.
Mm.
Unaangalia hizo miaka zote jo. Alafu unajua hizo makantri za nini, ka hizo ma kina Indonesia, unapata hata execution vile tu walisema jo, execution na si risasi jo, ni
Hapa ni kumoto.
Mm.
kitu msee ametokea na axe.
Ni kunyongwa. One kaksi.
Amekuja na axe jo.
Sasa eka shingo vizuri bwana. Sisi ndio tulikutuma. We didn't send you. Eka shingo.
Yeah.
Hiyo 530 million ikae.
So in short we should Google na death penalty. Yani penalty punishment za huko kabla utake contract.
Yeah. Si ndio? Kabla utake, yeah. Lakini akina Netherlands hizo risk. Netherlands hata, Netherlands G whatever. As long as
New Zealand, Denmark.
So in short unaambia mafans ukisikia kazi ya Netherlands huko bro, take the deal.
Yeah, Norway, Netherlands, hizo ma Scandinavian countries unajua ziko mpaka na human rights. Wale ni wale ati ukaa chini wako like we want to rehabilitate you. Kenya kunanga rehabilitation.
Mangumi.
Yeah, mangumi manini, chawa zimesha kukujia. Kuna mse pia anatry kutafuta nini, rasa yako.
Eh.
Kuna mse anakuona jo iko like sijakuwa na mwanamke, you are soft.
Yes, nigga. Yeah.
Nashindwa ni gani hizi. Kuna hizo nini. Na ulisikia jo serial killer wa Kenya
Yeah.
walipatikana masai za US majuzi, alidedishwa kwa jela kwa Chemirmir.
Yeah, I had, yeah. Yeah,
Ati alikuwa na nini watu na pillow. Unaona si kwa movie.
yeah, wanakuwe.
Mm.
Kanyaga pillow jo imekanyaga.
Oh.
Yeah, it looks like he can't, but it works with old people. Of course, a younger person itakuwa hard sana.
Mm. Okay, it's a pillowcase, eh?
Yeah, it was hiyo.
Lakini hiyo mapillowcase unless alitime mtu mgonjwa ama mtu tu mwenye ako mausingizi zake.
Alikuwa wazee. Wazee wako sijui 92.
Wazee. Oh, wazee. Buda wewe sasa hii pile itakuweza.
Itakuwa ngumu. Tutapigana.
Mnapigana.
But unajua ina depend ni nani. Raia za kugonga pia uishwe na moya.
Ana oh.
Kugonge ile ya
Kaasho. Uko unajipata ulia.
So ina depend.
Yeah.
Tile tuna nini? Because hata ina depend. Juu kaa saizi, iya na nini? Iya na pilo niwezi. Iya na pilo na niweza buda. Hey, mse na pilo.
Adu. Unapigana bana. Wewe pila iwezi. Pila iwezi.
Bana tiki mimi wewe na pilo siwezi.
Mi kiakili hivi.
Ne?
Eh? Uko sure?
Yeah, hiyo ndio niwezi wewe na pilo hii.
Ah, sawa.
Yeah, at least I stand a chance bana.
That's some pillow talk.
Hiyo pilo kwake ni 20%.
Yes.
80% unaweza survive nayo.
Si ndio? Kuna hiyo like tunaweza pelekana.
Eh?
But unajua kuna ile ni ngumu jo.
Yes.
Itakuwa ni nini? Yeah.
Yeah.
So but hizo story tunaendelea kuzicheki tuone kutendaje. But sasa nataka pia tuangalie like a few of the jokes that you've done that I found to be super funny.
Yeah. Yes.
One of the jokes was ile yako, and I think it's like one of your most pia popular jokes. Ile ikuitwa nini? Ile ulidujia DNA.
Oh. Ukitoka DNA na mtoto bwana upate sio yako.
Nini ili-inspire your story?
Na the story tu unajua most of content creation ni kitu unaweza kaa tu hivi kwanza ufikirie, ama labda ni story mtu alibonga mahali, ama tu from nini tu, how do you call it, daily experience tu za life unaangalia tu.
The joke. Yeah.
So most content creators, I believe that's how they come up with their content. So on that particular day ni story tu tulikuwa tunapiga, the producer and all that crew. Nasema sasa we imagine mtoto umetoka, you have a wife, kids, no one wants to pass through that experience. We umetoka job ama nini, unaambia hii mtoto si yako, ama majirani pia, ai mtoto si yako. Yani hiyo pressure imekuwa too much mpaka unasema let me go find out on my own. Because unajua as men hakuna mtu mwenye anashindianga hapo. Wewe ukishazaa, baby boy, baby girl, umepost, you know. Hakuna buda anashughulikaga.
Yeah.
Iko ama unashughulikanga ama wewe? Hakuna buda anashughulikanga tu ati ni DNA ni yangu. Wewe una akili inasemanga nimeblessiwa,
Yeah, ni mtoto wangu
Yeah.
wacha ni hustle.
.
Akili inakuanga 100% kwa hustling.
Yeah.
But sasa unapata tu pressure huku na ushe, especially our mother na mabuda wa kitambo. Unajua walikuwa wanafanya DNA na macho. Wakikama kucheki mtoi wako, hii miguu sio yetu hii. Hii kichwa hapana. Alafu wanafanya na example, hii kichwa ni ya ule jirani. Hii jirani na so unajua as a man unaweza feel. So we say let us come up with a content like umetoka DNA ukapata sasa si wako. Now what action will you take ukipata si yako kabla ufike kejani? Juu unajua pia ukifika kejani ni kupack, watu watapack.
Yeah.
Ama kitambo hiyo mediation ni process take over. So unajua ni mangumi. So but before you reach home, what action?
What are you going to?
So in this process jamaa ametoka DNA, amepata huyu mtoto si wake, hakukuwa na ndai, ni nduthi amepata. So what do you do? Unapanda nduthi, mtoto unamweka are. Then in case akianguka dead, ama si ni ajali. Yani ile bitterness uko nayo na yeye, but sasa you don't want to take action kwa mikono yako.
Yeah.
So what do you do? Tebu tumweke kwa nduthi akae huko nyuma. Akianguka well and good. Then tukaweka mtu ananisimamisha so that the content iende ilete hiyo message.
Yeah.
Like bro, uone huyu mtoto utamuumiza. Sema nimetoka DNA bro, nimepata huyu mtoto si wangu, ndio maana amekaa hapo. So akianguka fariki ayo nje, ni ajali kama kawaida. Tulianguka na nduthi.
It was a dark joke, but it was still very, because ilionyesha vile as men kuna kuwaga na hiyo. I think as men maybe mademu wajuagi, but a man would rather know from day one than muunleash nayo. Like utapata msee amekuwa kitreat mtoi kaa wake, akifind out si wake itakuwa worse than msee ameget dem tayari na mtoi. Unajua ukipata dem na mtoi na mwanze kuishi, unajua 100% usi wangu.
Acha nicheke tu Mwafrika. Bro, hata waseme tu on that very day si yako. Na wewe umekaanga na yeye like tuseme dating umechapa 3 years or so. Ama hiyo unaongelea dating ya umempata akiwa na ball.
Yeah. Azi.
Yani scenario yenyewe unaibongeshea ni umepata ako na ball.
Yeah, yuko na mtoi tayari.
Kama ya unajua hiyo ni another, hiyo ni another thing.
Yeah, unajua huu si wangu. Yeah.
Hiyo ni another thing. Lakini kama hukumpata naye?
Yeah, ule amekwambia ni wako. Kusikuta.
No, haukumpata na mtoi, wewe hii all along umelea ball unajua ni yako. Alafu unaniambia ati siku yenye ana deliver hivi ya kushow, Mwafrika manze, I'm sorry, but sio wako. Yaani ujuange mapema. Hivyo ndo unadai.
Yeah, afu ndio kaa naishia, ndio kaa naishia niende.
Aya, unakubaliana?
Ah, kabla uanze kuinvest, unajua mtoi, unajua.
Wacha nirudie swali. Wacha nirudie ndo muelewe. Kuna different scenario.
Yeah.
Umeoa akiwa nayo ama umempata akiwa nayo.
Yeah.
Definitely you will embrace because you want to take the lady plus the kid. Sio inaeleweka?
Yeah.
Na many men have done that. Hiyo inaeleweka, we don't question that. But a scenario the lady is here, ana ball, ana mtoi. Unanipata? Ball ndo hii imeingia. Umelealea ball, wewe unajua ni yako. Sasa siku ya kudeliver na deliver ndo anakupiga ambush, we bro. Mimi nasema apology sio yako. Remember when you're meeting, she was not pregnant. Unaniambia utaitake lightly like we can move on.
Ah, zi, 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 zi. Hatuwezi.
Of course si likely, because hii ya baadaye ni serious, cause pia ushaanza kujidoubt
Si likely. Yeah.
Aya, na hii another scenario.
nguvu zako za kiume, yani all that time nimekuwa nikishoot blanks.
Aya, another scenario. Hii another scenario, umelea mtu huyu ako roughly 4 5 years hiyo venye nasema, you know, the attachment as umekuwa nayo na kid.
Okay.
Then ukuje ujue sio yako.
It's a problem still.
I was watching hii movie, ni movie ama ni court hizi zinaitwanga za majuu.
Still a problem.
Si kuna court fulani, sijui inaitwanga family court ama sijui nini.
Yeah, nazijuaga.
Wanakuwa wanatuma cases funny funny. Kuna boys pale wanafanyanga ma DNA hapo kotini, result imeletwa.
Yeah, nazijuaga hizo.
So nilikuwa na watch moja bana. Hii result imeletwa. Result ya first kid. Jamaa ako na watoto ngapi?
Wawili.
Wawili. Na anajuanga zote ni za
Zake.
Zake.
Result ya kwanza imeleta. Naambiwa sio yako. Akasema we do another, the result ya the second kid.
Kirudie.
Sio yake. I say jamaa, alafu jamaa sasa yenyewe alikuwa ananibamba tu. Analia anasema, oh, what I know, these are my kids. I will still take care. No, don't take my kids away from me. Mimi natoka hiyo kotini bwana, what is madam, don't come back, go.
Yeah. Unajitolea noma. Okay.
Hata sidhani kama nguvu itakuwa ya kuongea, ulifaint.
Yeah, na najua hiyo like as dudes hatunaga hiyo connection hiyo.
Inaweza isha instantly pia.
Wah, lakini bro utapitia klabu kwanza unyonye ukijaribu kufusa. Ngori ngori.
Yeah, ni ngori. 'Cause ile attachment tutakuwa nayo kwanza, especially I think kwa mabuda zetu ingekuwa easier kumove away than sisi, 'cause unajua mabuda zetu walikuwa na parent from far. Sisi unajua parenting yetu ni very up close na watoi wetu. Lakini unapata jo kamtoi si kako jo. Uko like, ah. Hiyo unajua imefikaga level mpaka unataka mtoi wako dem akuwe tu kakiatu fulani anafanana na wewe. Ndio uko 100% sure ni wako. Uko like, anafanana na mimi. Fanana na mwanaume tu kama unajua hali cause
Mabuda wa kitambo wako na shughuli.
mabuda kitambo parenting haikuwa as close as sisi. Una notice like we are involved in our kids, like unataka kujua.
Ile ilikuwa ya Hitler parenting, yani kama tuko Sobibo. Buda ukibang malango, oh, unabang malango kwangu ni vita. So in that scenario there is a fail, this is a real thing happened hapa tu. Jamaa kuna watu wawili. No. Anataka kwenda majuu. But sasa amekuwa kishuku. Mmoja last, hii si yangu hii. Jamaa anashuku, bibi anamwambia ni yako bwana, hii ni yako. Sasa mimi nitakuwa nimeenda wapi? You know, ile tu kujitetea. Sema ni yako. Jamaa anasema hii hapana, damu inakataa. Because I believe that period of time walikuwa labda wako far, long distance relationship. Jamaa amewekea question mark. Hii si yako. Hii hapana, twende DNA. Wakaelewana, twende DNA. Wakafanya siku ya result kujeni. Si jamaa yeye amejipanga, hata akili ishajipanga venye anabonga, anasema mimi naenda na zile zangu tatu. Hii walipatiliwa result hapa. Hapa tu mtaani tu. Jamaa kuangalia zile tatu anajua ni zake, hizo ndo si zake. Na wale ndo waso.
Hii moja ndio yake.
Ile ya yenye alikuwa na doubt ndio yake.
Oh.
Yeah.
Alafu bibi anamuita kwa gari, honey we can talk.
Akadu. Talk mariche.
Na unajua hii ni last born. Hii yenye alikuwa na doubt ni lacho. Hizi zingine ziko 8 years 10 ikielekea. Si ndo si zake, lakini lacho.
But at least he was right knowing that those four did not have the same father. This one had a different father from the rest of this. Alikuwa right in his, he was right in his wrong way.
No, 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 no. Zile anajuaga ni zake, ni zake.
Yes, nakwambia alikuwa right in his own way. 'Cause hawa tatu ni kama alikuwa anafanana more than huu mmoja, si ndio? So huu mmoja kumbe ni yake.
Hii alikuwa na doubt aka kadogo ndo sio yake.
Yeah. Ile saa ni kothe.
Sio yeye alikuwa anaangalia hivi ya jioni. But sasa DNA ikatoa hiyo yenye una doubt hiyo ndio yako.
Ndio yako.
Ile yenye alikuwa anaona ni kothe zile ndio sio kothe. Ni kama labda alistay karibu resemble tu.
Yeah.
So unajua the more you stay close the more zinakuresemble.
Yeah.
Na tabia na
Yeah, jo kuna kwa hiyo ni nini? Asusa mu explain ya kothe.
kothe, kothe. Kothe ni nini jeans zangu.
Oh.
Na pia nini kucha waga?
Hiyo tuachie mamadha zetu na mabuda, hao ndo wanajuanga kuangalia kucha kogno.
Zikucha na kijaka ni
Kucha ni kogno, kogno.
kogno. Oh.
Magi koka, yeah.
Kothe apart from jeans ni nini tena?
Kothe ni kupanda zinile mbegu seeds, yeah.
Seeds pia.
Yeah.
Yeah, unacheki, so seeds, jeans.
Yeah.
Yeah.
So it depends on how
So angalia mtu yuko, ma can kotha. Si ndio unasema?
makotha bana, yani si jinsi yangu.
Kotha. Hii si yangu.
Alafu unasikia kaukodhi ni koth bando no, yani hii seeds za mahindi. So it depends on how you use the word.
Oh.
So alidu
So Okoto bado.
ati okotho bado.
Zi, Okoth, hiyo Koth ya Okoth Obado ni mvua, si ndio Koth?
Kote ni mvua,
Yeah.
Okay.
yeah.
Buda tulia. You're running too fast. So msa alidu nini?
Buda, oh, utangoja ambiwe nini? Si wife ame, honey, come on, we talk in the car please.
Alienda na o moja.
Sijui aliingia ndani ya ndai, sijui venye walimalizana, huwezi kaa ungoje.
Mm.
Si tunangoja madondi tu hapo tu. Lakini I know people don't fight these days.
Yeah. Because watoi wa, but unajua, afu unajua shida ni siku hizi mawaifu wetu wako na higher chances za kucheat kushinda times za madha zetu. Unajua hivyo? Like there's too many time ameenda kuhustle amko pamoja, time ameenda. Unajua kitambo ilikuwaga housewife ni housewife. Uko wapi? Niko ndani ya nyumba. Uko wapi? Niko jikoni.
Wakisa hata sasa unaweza monitor akiwa housewife. Uko wapi? Niko kwa nyumba. Wakisha microwave. Trrr, uko kwa nyumba.
Mm.
Sasa pia unaweza monitor.
Anaweza sha nini ya jirani
Azi nasema unza monitor tu saizi, unaweza monitor tu juu ya nini?
nako nyumbani. Eh.
You can monitor because of inaitwa nini, like cameras. If you set cameras, ama ye mwenyewe akiakisha kamera yake ya phone. But ukipata wife wako anapendaga ati si tuchukue smartphone, you go, no.
Buddha. Buddha, let me tell you, man. What we can say, let's hope whoever we have is just have that sanity of marriage, have that sanity of relationship. But if you want to say ati sahi unataka kupin mutu ati kumfuata and all that, whatever they do, walai wewe ndio utashikwa na depression. All we can pray of and hope for is that whoever we are dating, whoever we have married, whoever we are in the relationship, wako na ile sanity of marriage they can pick from hiyo wazazi wetu.
Yeah, utashow.
Yeah, hivyo tu. But sahi ukisema unataka kumonitor, buda, utadivorciwa.
Yeah, alafu
Why are you looking for me? Oh, uni trust. Hata wewe hiyo nguvu, hiyo masaa ya kwenda kuanza kumtafuta tafuta iko wapi?
Alafu pia nini, wacha tuweke disclaimer hii juu ile joke yako, hiyo joke ya kamtoika DNA, it was a joke.
Is disclaimer, it was a joke. And even all this conversation we have had and all that, there's no one involved per se.
Yeah, si ati in real life.
It's just like the scenario we're trying to put up, like assume it happened like this.
Yeah.
So please you guys, mtu asikuwe offended because kuna mtu maybe labda anaweza kuwa anapitia.
Yeah, najua. Yeah, anapitia.
But again pia is an eye opener. Unaweza, you know, unaweza, yeah. But all these we have put a disclaimer, jokes, ni kama content tuna make in advance.
Yeah, 'cause hata kuna story I think nilikuwa na kuna time tulikuwa tunabonga juu hiyo story ya DNA.
Yeah.
Ile time Eric Omondi was going through it, eh? Vile Eric Omondi waganga anaangalia kale kamtoi ako, mayo ken kotha. Unajua hivyo? Sio joke ile yake.
Yeah.
So kuna sema tofauti ya kamtoto akiwa mdogo kabisa, that's the easiest time. 'Cause unajua vile they drool a lot, eh? Unaenda tu pale na kikombe, unajaza mate yake, unaenda unachapa DNA mara moja. Uko tu unauliza.
Usiwaibie siri, usiwaibie siri.
Atadu. Unless ye mwenyewe amake sure ataitoka kwa room kiwa na mtoi.
Yeah.
Yeah, unaweza kuwa tu unabeba.
So, but all in all, there is a disclaimer in all that. It's just a conversation assuming if this thing was to happen like this, or if this person has to happen like this.
Yeah.
So there's a disclaimer. And the content that we did was also, we had put a disclaimer. Ingawa tulipata backlash sana. Oh, you are risking the kid's life, oh, blah, blah, blah.
Yeah, najua.
But it was just a content like, huyu ni mtu ametoka. In fact, hata the fellow who was carrying the kid to assume amechanganyikiwa. Yaani unajua hata hujui kama mtoto alikuwa amekaa hapo, unaona ni kama ulikuwa umembeba like on the right way.
Yeah, man.
Yeah.
Yeah, because I think in most scenarios people would most probably leave the kid at the doctor's. Wapigia bibi na mwambia kuja uchukue mtoto. Kuja uchukue mtoto. Alafu
Oh, mara kuja chukua mali mizigo yako bwana.
yeah. Uko like, nachukua mtoto kwa nini? Wewe kuja tu mchukue. Si unajua vile ulinidanganya.
Hata mmoja kwa doctor.
Yeah, unamwacha tu kwa doctor akuja tu.
Buda, acha nikuchanue, naona hii hujuangi. There is no single mother that will always allow you go with the kid na amebaki nyuma. Wanaambatananga na mama yao. Hata even the consent of you want to do a DNA, yeah, where is the mother? You cannot do unless ni back door unaongelelea. But no, the mother has to be there, you have to be there.
Hawezi fanya bila.
Yeah. So definitely kama wewe ndio unajishuku ni wewe, swap yako na swap ya mtoi.
Oh.
Si mama ni mama yake. So why should we prove the mother? Yeah, so mama sio necessarily, but the presence na consent, the mother has to be there.
Yeah. Oh, yeah,
Si ati ubebe mtoto chini ya maji uende naye venye unasema. Unless ni backdoor, venye uko na jamaa yako unajua kucheze kama yeye.
Yeah, 'cause hawezi kosa. Kenya vile tunapenda pesa.
What do we say?
There has to be, yeah, there has to be someone that needs.
What do we say?
Yes, but vile tumesema, that was a disclaimer. Mtu asikafikirie tunasema ati kama mtoisi wako mistreat them ama what.
Disclaimer. Yeah.
Unajua usemaga mtoto akikuja na kujaga na sahani yake, hata kama iko empty jo, tafadhali usimistreat mtoi.
Yeah.
Na so kuna hiyo nini. Alafu nini kitu moja ile mubambikaga pia na comedy yako ni vile kuna time huitaga vitu na jina za Kijaka original kama bodaboda, peng.
Bwana. Anotewe bwana, peng. That is a peng bwana. What are you coming with to visit? Yeah, peng.
Hii jina peng ilitoka wapi?
Yeah, peng definitely. Peng ni jina ya boda. Unajua the content that I do ni like to put the Luos on how they behave.
Yeah.
Joluo gi timbegi gi kothgi, yani Wajaluo with their character and how they behave.
Yeah.
So when I'm talking about everything about Luos, inakuanga ni how they call things in real life. So boda boda kwa kijina ya Kijaka inaitwa peng. Ukiingia deep sana inaitwa othewe. Hebu sema othewe.
Othiwe. Damn.
Naona wewe ni cool kid na sasa mimi mwenyewe nimezaliwa mtaani, najua hii lugha yote na sasa nimestay ocha.
Othiwe. Yeah.
Othewe, but now the funny othewe.
Othiwe. Either Othiwe kabiri. Okay, either Othiwe. Okay.
Yeah, so but ile inakaa funny moso ni peng, yeah, no peng. Yeah.
Apiko.
Apiko, man, either apiko.
Okay. Yeah, apiko.
Either peng. So definitely mara mingi ukisikia mtu hii iko conversation, especially ocha, hauwezi kosa wakisema peng.
Apiko.
So watazishikanisha venye umezishikanisha. Wamelilunga ngo alunga piko. To peng no poko chopo. Yani nimeita pikipiki.
Oh.
Yani hizo word wanapenda kuzifuatanisha apiko na peng.
Na apiko si ni kama ile tu ojiko. So ni
Mm.
Ujiko.
apikipiki. Sasa
Oh.
Sasa juu ni mjaka hawezi sema pikipiki.
apikipiki.
Sasa apiko.
Oh. Mm.
Yeah.
Ni kama hiyo nini. Alafu kwanza nini, still talking kwanza pia juu ya your humor. One of the kuna hii joke yako majuzi imego viral. Ile kuna joke juu ya the way we need to go back to school right now to write insha.
Ah, bwana. Yeah, you see, I was talking about that thing because if you imagine those times you were in school unaandika insha. Kwanza upate hapo wakuandikie, maliza na ile siku huwezi sahau.
Mm.
Si unajua ni guesswork tuko pale. Niliamka asubuhi na mapema.
Mm.
You are trying to look for zile words mwalimu anapenda, gubi gubi, machweo.
Mm. Eh. Baada ya kustafstahi.
Baada ya kustafu baada ya kustafu
Kustafstahi.
hiyo ni breakfast.
Eh.
You know, back then ulikuwa unajaribu kuplease huyo mwalimu na tulugha lugha mufti. Ulikuwa unaita Kiswahili mufti.
Eh.
Nikapanda daladala. Sasa hii nilipanda daladala wapi? Nilipanda piko bwana.
Daladala ni?
Otiwe.
Otewe. So I was trying to say the things that we have passed through in life sai.
Eh.
Imagine Mwafrika tangu made chuo mpaka sai. Ile yote umepitia. Now sometimes unaweza kaa hivyo like, if I was to write a novel about of my life, yeah? Sikatakuwa moja wasafi, hata mtu akisoma kama haezi lia ama ni kucheka, yani kama inamakiwa nakupea 40 out of 40.
Mm. Mm.
So to make it more humor, I was like, hiyo insha wanapeana chuo huko, waachane nayo. Hiyo ndio ile subject mtu anafaa you come back ndio upewe certificate. Kwanza uende uteseke nje, mateso ikuone, uone mateso, uone maisha, maisha ikuone.
Mm.
Yeah, upige lap.
Mm.
Bako na
Alafu waweke maybe kwa employment mahali ama mahali yote tu after you have reached a certain age.
Mm.
For you to get this employment ama for you to pass through this lane, go back write an insha, imakiwe ndo kuja na buda, niambie umeenda sasa pale kuiandika. Sasa Jaluo naye niliamuka asubuhi wa machweo, nikajifunua gubigubi.
Mm.
Hapo kwa mlango nikasikia, hii ni miguu ya landlord. Unajua saizi umedaiwa 5 months rent. Hii ni miguu ya landlord. Unajua ukimsikianga unazima taa kwanza. Nikazima taa. Nikasikia ame knock knock. Na mimi nikamjibu si yuko. Yaani unajua umejisahau tena unamwambia si yuko.
Hiyo si yuko. Ndio kana ni mali.
Alafu yuko gari huyo si ni wewe. Alafu sasa unamconvince, nikamwahidi jioni nitampea sababu nilikuwa na 5 months rent.
Eh.
Yaani budo ukiandika venye maisha yamekugonga. Mode anaimark.
Anaisha.
Anaimark. Unajua insha composition. Kizungu itaiweka inarembeka waoni mateso.
Mm.
Kiswahili inaweka mateso inakuwa mateso.
Yeah.
Mm.
Kizungu you say I really suffered. Ai, unajua inasomeka like you suffered, Yeah, they really really persecuted me.
Mm.
Kizungu inaweka na tamu.
Mm. Yeah.
Sasa wewe imeandika nimeteseka hii Nairobi. Unasikia hii? Iko na ka heaviness, iko na, yeah, so it was like that.
The weight. Yeah. Nilicheka hiyo si yuko.
Si yuka. Yani sasa I was trying to put it, umejisahau kwamba this fellow is knocking the door.
Mm.
Eh? Ana knock mlango. Lakini juu wewe pia umejisahau, amekuita na jina yako Mwafrika, Mwafrika, then si yuko, yani siko.
Mm. Thug rock imekupeleka mbio jo.
We mateso hapa na hapa hii Nairobi.
Mm.
Ah, mara wacha tu. Umethagori. Sasa ile punchline mwalimu akiisoma, anaisoma akiwa anaandika chief.
Mm.
Ana dump dump alafu hapo unaona venye wanaandikanga vyema ama good.
Mm. Mm.
So wanaandikanga vyema, tia bidii ama sijui nini.
Ama vizuri.
Mm.
Vizuri. Ah, wewe kuandiki vizuri vyema na
Yeah.
Mm.
kuandikia umeteseka, itakuwa sawa. Umeteseka.
Yataisha.
Yataisha ama yatapita.
40 over 40.
Ya 40 ama 40.
Because hataki kukutesa na max because ile kitu umepitia naona.
Yatapita. Hii ni real bwana, umeandika real life yako.
Mm. Mm.
Kwa nini wewe ndo unajijua ile umepitia, so why should he give you 10? No, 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 40 man.
Yeah. 40 over 40. Hiyo ilikuwa nini sana.
Nilikuwa naoma.
And na hiyo it's not even a bad day. It's a normal day.
Yeah. Mm. Yeah, 'cause apart from landlord.
Cause
Wakikupea more pages unaweza andika birthday.
Yeah.
yeah.
Unaonyesha vile thug rock. Ngo thug rock gimodo lak.
Eh, gimodo la Nairobi ka noma sana.
Mm? Yeah. Yeah, jo. Inakuwaga ni serious sana. So wewe ni thug rock gani ushaipitia mpaka ukafeel ni kama Nairobi na
Ah, buda buda, hii maisha tumekapitia tu. Unajua, let me tell you.
mm. Mm.
Lazima upitie as much as we don't want to disclose mingi, lakini ni ile ya hustling kupata works, you know?
Mm. Mm.
Hiyo ndo inakuanga big challenge in Nairobi, eh?
Mm.
Kujitafutia kazi. So ile thug rock naweza sema nimepitia pale kufanya kutafuta kazi pale, unajua Ruaraka hiyo EPZ iko hapo.
Mm. Mm. Mm.
Eh, manze umeenda na ID.
Mm.
Unapeana ID. Walikuwa wanachukua na casual.
Mm.
Kuchukua casual then unaingia. Na per day wanakulipa kitu kama so moja, so 20, 120 bob per day.
Mm. Yeah.
Mm.
But sasa hauendi na hii 120 home
Mm.
Mm.
mpaka uongane ule mwenye alikuchukua.
Mm.
Chwani ni yake.
Yeah.
So we home utarudi na 70.
Mm.
Haya, kuna lunch, ukule hiyo mbao.
Mm.
Ajua hapo getheri hapo na watu wavai kwa hapo nje.
Mm.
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 Sasa kurudi home ulikuwa unajua we per day umewakia finje.
Mm.
Buda niambie umewakia finje tichkalia chapo ndani.
Mm.
Tichkalia cho unajua ni kazi kama punda hapo ndani.
Mm.
Kubeba hiyo roll. Buda hiyo roll inatoshana na hii kiti. Ni ile roll ya nguo, unaona from the store to, na ni kazi ya muhindi.
Eh,
Muhindi yako hapo 24.
eh.
Mm.
Mm.
Nani no resting man.
Mm.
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 Kazi ya muhindi huwezi ibia.
Yeah.
Time.
Mm.
Yeah, time of Mm.
Muhindi ni time conscious.
Mm.
Mm.
Huwezi waibia time.
Mm.
Mm.
Kazi mpaka waone output ya ile pesa na kulipa.
Mm.
Mm.
So buda wewe niambie pale EPZ na sasa hizo tumetoka D phase 4, so tumekata hapa baba dogo huwa Kalesa.
Mm. Mm. Mm.
Kesho pia Kalesa. Nilisave save hiyo do chwani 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 chwani. Hizo enzi nakumbuka kuna majinaka zilikuwa zimetoka.
Mm.
Mm.
Zilikuwa zinashonwa, acha za kununua.
Yeah.
Unazikumbuka jeans za kushona wanakuwekea tu marangi rangi zingine hapa.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa imekuwa trend town.
Yeah.
Eh, nakumbuka.
Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Jeans.
Eh, eh, eh.
Unaenda unapimwa ni jeans, sio ya kununua venye siku hizi tunabuy jeans unavaa.
Mm.
No, unaenda kwa tailor anakushonea na kupimia, alafu kuna tumakala alikuwa anaweka hapa kwa mfuko.
Mm.
Mm.
Nilikuwa nimebambika na hiyo jinaka. Nilikuwa naona ina trend na mimi mapero naambia si mninunulie nini bwana?
Handmade. Eh.
Mm.
Utafanya kazi utanunua yako siku moja.
Yeah.
I went and bought that.
Mm. At least ku sapa ulichapa hii tichkaliach for how long?
Sasa kuteseka kwa muhindi. Buda, after nikubuy ile jeans, nilisare.
Mm. Mm.
After kubuy ile jeans nilisare.
Yeah, uko na join nini?
Ni ngori.
Yeah, 'cause na hii inakuwaga tricky jo. Na hii inaweza kutandika.
Mm.
Oh.
Yeah, jo.
Buda, Nairobi inaweza kutandika. I have a cousin alikuja huku.
Mm. Mm. Mm.
That was in the year 2000.
Mm.
Na jamaa alikaa mwezi moja huku. Unajua ile kujitoka ocha ati kuna auntie yangu ako Nairobi, anko yangu sijui nini.
Mm. Mm.
Sasa wao wanapanda ndayo wanadhani ni normal kukuja tu.
Mm.
Buda utaishi kwa hiyo auntie yako siku mbili tatu, ya nne wameanza ku misbehave.
Mm.
Ukitoka nje unapata watu walishapika wamekula, unaambiwa oshe vyombo. Na wewe hujasosi.
Yaani wako tu na mamoods.
Hiyo sijaisikia hii.
Jamaa akaamua
Inakaa
Yaani kula moto hadi
basi nyinyi ni mabompe hii Nairobi.
zito.
Nyinyi ni mabompe.
Hakuna kitu kama hiyo buda.
Buda hizo enzi sa
Sikia, inakuwaga hivi. Mi vile naijua ni unatoka nje unapata watu wamekula wamenini na
ameosha vyombo.
wakaosha vyombo.
kaosha. So kila kitu ni safi.
Mm.
Iko pia sisi tunasikia tu njaa kama wewe.
Buda, hii unakuja unapata wamekula ni wewe ndo, because wewe ndo mgeni hapa.
Mm.
Who do you expect now you're staying in the house?
Mm.
Osha vyombo bwana. So unaosha ile unawafurahisha in the hope that maybe watapika wakuachie.
Aha.
Naye pia wako tu na mamoods tu. Ukiongelesha mtu habari yangu utaweza. So jamaa aliteseka hii Nairobi buda. I remember he fainted around hapa Kencom.
Mm.
Ile kufaint njaa nini.
Njaa.
Juu janta naye ametafuta hakuna.
Mm.
Wenye ma first aid hao good Samaritan wanamupepeta pepeta amuke. Aliamuka tu na kitu moja kama amesema njaa.
Mm.
Akabaiwa mahindi because ile mataa pia watu wana hustle, akabaiwa mahindi ya ngovo ya 5 bob.
Mm.
Akakula na akapewa maji, jamaa akakunywa. Aliwaambia tu fair home. Unajua Kiswahili pia hajui vizuri. Walimpeleka pale country bus, walimuingiza kwa Keroka Express. Nilishika na hii barabara ya Ocha. Mpaka leo 20 years down the line.
Hajairudi.
Hata sijui Kisii town hajai kanyaga. Alisema siwezi mimi.
Mimi najua shida yangu ni nini?
Nikufie Ocha.
Nimetoka kupass out alafu nipatie mahindi.
Yakobole.
Ele za jam na nyinyi. Za wazi.
Unaona jamaa mbona kula?
Afadhali at least kakeki na kadasi.
Kitu soft. Kitu soft.
Yaani si kitu nakumbusha how hard life is.
Uko hapo.
Ona hao majamaa. Buda, mwenye anakubaia pia
Sasa
Unaimua do.
amesacrifice.
Unaimua do.
Mwenye amekubaia pia amejisacrifice. Sasa wewe utachoose.
sasa kushiba aliuliza tukusaidiaje kijana?
Kusaidiaje? Akasema country bus.
Destination.
Homa Bay. Oyugis to be specific. Ndio akate na mguu mpaka the other side.
Hadi wa leo.
20 years down the line tunaendaga Ocha tunampata. Anasema mimi siwezi dhubutu. Siwezi. Hata jai karibia Kisii.
Nyejo.
Wenyewe
Nairobi inaweza kuwa.
Life,
aliteseka huyo jamaa. Hiyo story yake nisikianga nilicheka. Namuuliza hata sasa tukiwa Ngosho, unaweza taka kwenda Nairobi ukaishi na nani?
Mm, mm, mm,
Mimi? Wachikai. Alikoma boss.
mm. Yeah.
So huku Nairobi watu huku kwa street wanateseka, ile ni venye it is
Yo what nika.
Mm,
not printed on them and they cannot say. So mashida ziko tu.
Yeah, Nairobi inakuwaga ni serious.
Shamba la mawe.
mm,
Yeah.
But the good thing in Nairobi pia ikikukubali.
Yeah, ikikubali ni hivyo.
Buda ikikubali pia utafurahia.
mm,
Ikiamua ni kuwa thugrist, utakuwa thugrist lakini.
Na watu wenyu ya kijiji pia
Unaweza explain here and what a thugrist is.
Eh,
Thugrist ni ule yani unateseka usiku na mchana.
Amesikia tukisema thug rock.
mm. Bila kupumzika.
Sio thug ile ya jambazi.
Mm,
Yani thug rock.
mm,
Thug rock ni mateso. Sasa mwenye anateseka anaitwa aje na Kijaluo? Ni thugrist.
mm.
Yani kurembesha, asione unamuita mtu ya mateso, yani unamrembeshea mateso yake kidogo, mera thugrist.
You're the receiving end. Yeah, yeah.
Yeah, it's thuggery.
Thuggery bwana.
Yeah. So kuna moja ile bro alikuwa ananichekesha nayo tu akiwa chuo. Kwa kuna tira ilikuwa inakuja iko Pythagoras, Pythagoras.
Mm,
Ajile kuzua jaka au pendaga kushikanisha vitu. So raia iko inasema hivyo Pythagoras, Pythagoras. Wenyewe Pythagoras na
yeah, Pythagoras. Yeah.
Pythagoras theorem.
Pythagoras, yeah, anazishikanisha zote.
Theorem, yeah.
Pythagoras theorem.
Yeah, Pythagoras, Pythagoras. Inaonyesha ile ni we ni thugrist, as in
Hivyo tu man.
Mm,
life is life inakupeleka mbio ingine ile hautaki kujua.
Hujaiona.
Oh. So msala dunini ocha? Nikafama tu.
Siku oje fama tu, oche utafanya nini ya maana? Si ni kulima lima tu shamba yako.
mm,
Uendeshe nduthi kidogo siku hizi. Ni peng.
mm,
Survive tu.
Oh, hii but hasi pia hakuwa zuri jo. Mtu akitoka from fainting, patieni at least maziwa, something soft jo. Bando.
mm. Kitu ata grind.
Yeah.
You gonna grind alafu apatiwe something to grind.
Na by the way nikirudi, unaona venye unasema hivyo?
Yeah.
Naenda kuifanya content hiyo. Next utaona hiyo. Jamaa amefaint, umempea mahindi.
Yeah.
Alafu wacha wanaweza iba content, wacha itare.
Yeah, go with it.
Yeah, go with it. It's such a funny nini. Hata watu waifanye.
Nimeona.
Because you're grinding kitafuna.
But mimi nitaitoa kiujaka ile. Sasa jamaa amefaint. You guys know Odiero Jamjengo? Kuna hiyo kajamaa anavanga kikodro ingine Ama kuna video tulifanya ya jamaa kwa mjengo, mdosi amekuja kutulipa.
Mm. Mm.
Tuko na amekuja na peng.
Ametumia peng. Naikumbuka.
Unakumbuka huyo boys amevaa hiyo? Sasa si umeenda faint kwa mjengo. Tumemletea mahindi. Ile kudondore huyo boys anaweza dondore.
Yeah.
Kudondore ni unajua kuna zingine I have to explain in my mother tongue.
Kuleta uzushi.
Kuleta uzushi.
Mm. Mm.
Amera, mbona hujaniletea kitu soft? Nateseka kwa maisha, unaletea kitu ngumu baada ya kufaint. Tena baadaye unaleta kitu kama keki to soften my life again.
Yeah, bana.
Ah, bwana, I'm not eating this. I'm not boarding.
Inaweza kuwa the same. Yeah, I'm not boarding.
Fiti.
Inaweza kuwa ni whatever.
Kitu unashiba.
Yeah.
That's good. Take me home.
Yeah, bana. Nairobi inaweza kupeleka.
Buda, huyo boys aliomba fare.
Eh?
That is a true story. Hiyo si content, majamaa.
Mm.
But hiyo tabia una feel ilikuwa aje? Ian aliniambia pia ilikuwa kwao, but back in the days ujakani kulikuwa na hiyo tabia ya someone just shows up without any warning. Kuzajua hakukuwa na mobile phones. Someone just used to show up. So kasa hizi wewe tunaweza kuwa tuko na wewe na show hivi, alafu unarudi kejani unapata, hey, raiko like, nimetoka nyumbani,
Nilikuja.
Ah, sasa utamchomoa brother.
nimekuja na gorogoro moja,
Ah, yeah.
Yeah.
lakini
Ah, sasa kama si madhako, budako, bro yako.
Mm.
Lakini hata kama ni bro yako, ai, hautamshow utaki, lakini utabadilisha kasura.
Mm.
Mother buda unajua hao watalala more than 3 days.
Mm.
Yeah.
Lakini unajua ule buda brother yako sister amehustle, yani amengojea uwaite uwaite.
Mm.
Ukifika hivi, you see the bad thing with the being uko ocha, those guys don't understand there is urban poverty.
Mm. Mm.
You see?
Mm.
They believe huko nyumbani ndo iko shida.
Mm.
That's what watu ya nyumbani wana believe. They don't believe wewe Mwafrika ambaye uko hapa uko na mashida zako venye unafikiria unaweza sort. Yani I believe tu as long as you are Nairobi, yani your light ya Nairobi, unaona Kencom, unaona Ambassador, wewe you are already rich, yani you have made it in life.
Mm.
Mm.
They don't know you have your own issues, unatafuta kazi, saa zingine pia unalemewa.
Yeah.
Hadi kuna jamaa kwa ocha unaweza mpigia ni aje? Huko ocha umebeba nduthi, si unirushie tuso. Na huko Nairobi.
Mm.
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 So wao hawajui hiyo. Wao hawajui. Wanajuanga 24/7 huku Nairobi wewe unasikia viti.
Mm.
Alafu sasa na hii era ya kupost post vitu kwa status. Hey, uko pale kwa club yako na Mwafrika, piu, umeenda, jamaa anatesa sana huyu.
Mm.
Mm.
Huyu ako na pesa huyu.
Mm.
So when they come those days, but wazazi wetu pia walikuwa more tolerance kidogo, walikuwa na tolerate.
Mm.
Saa hii buda ukipata na bag, ai, unaweza stuka umejama umemrudisha.
Mm.
Mm. Na kakua kamefura.
Saa hii naye utamrudisha walai.
Mm. Mm.
Nikaba.
Na akikam ni specifically 2 days, omera idok karango. When are you going back?
Mm.
Hapo tu kwa mlango kabla ya karibu.
Eh.
Omera umefika ndio nakuona. When are you going back?
Yeah.
Idok when? Economy is bado ameshika ba ukisikia ati I'll stay here for like what 1 month.
Unashika bag unashinda. Yeah. Mm.
Mera ndio irudi. Hapo kwa mlango.
Yeah. Hii bago pong, eh? Sikia bago pong, bag imejaa.
Eh.
Alafu unajua siku hizi hawabebi mahindi. Unajua those times walikuwa wanabeba mahindi.
Yeah.
Kanjugu, yaani na kukonsole.
Mm.
Na tu mahindi, kanjugu kwa kuku. Wasai wanakuja tu wakifuayo tu.
Mm.
Ukifanya mkono hivi.
Mm.
Yawa.
Sasa unaandika barua ipite kwa chief, ipite kwa county, iteremuke, iapproviwe. Kitambo ifike kwako.
Mm.
Mm.
Jo, lakini life ni hard. Hizo kitambo kulikuwa na hiyo. So nilikuwa naambia kina Ian juu ya like one of my dad's cousins, eh? Rest in peace to him, saizi ashadedi. Kuna time msame show up at his house, akasema ile akijaka abiro neno, unajua nimekuja
Mm. Mm.
Kuwaona.
kuwaona.
How many hours bwana?
Yeah? Ila hili ita kila mtu, wife na watoto wakapanga line. Alafu hiyo pia ikasimama ikapanga line na watoto. Kaamba now look.
Tuone.
Kuzokololo jaka kabisa.
Mm.
Tuone.
Look. Msaka look akaangalia kurisena no. Inyalo be. Sasa ushatuona.
Eh, ona mlango.
Jipe shughuli. Yeah. Ona mlango, yes.
Bura sio kupenda kwa watu bro.
Yeah.
Eh.
Mm.
Unaweza kuwa hapo kuna mashida zako makejani bro.
Mm.
Alafu mwingine anakuja aongeze. Unajua mostly when you change your attitude, ama kuwafukuza does not mean that you don't want them.
Mm. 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 Mm.
Ini ile unajaribu kuprevent wasisafe na wewe, warudishe story kwamba hata huyo jamaa anateseka.
Mm.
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 You're trying to prevent your witch quote, yani
Mm.
Mm.
hiyo aibu.
Mm. Mm. Mm.
So wasione unawachase.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause pia kuna kuwaga na hiyo ya wajaka. Mjaka hata kama ishi na wewe, Alafu ende ocha kuchomee. Ule mtu anateseka, yani anaishi unakula tu mara moja kwa siku kwa hiyo nyumba.
Ule mtu anateseka Nairobi, hata hii Nairobi ni jina tu.
Mm.
Mjama cha modho pi lunch, anakunywa maji lunch, supper anakunywa maji warm.
Mm.
Unga anapimia bibi.
Mm.
Yeah, utachomewa kabisa.
Wala.
Na sasa hiyo raha ilikuwa imeshow up. So kulikuwa na huyo uncle yangu ile ilikuwa nini. 'Cause hizo siku, like when I look back at my childhood, we lived with so many people and I never looked at it that way till saizi ndo niko like, hey, mother alikuwa mzuri.
Aliumia.
Mm.
'Cause mother alikuwa mostly watu wa side ya Buddha. They just used to show up. Yeah, ina show up na unatu say, hey, mambo, hey, watoto
Mm. Nimekuja.
Bana, nimekuja nyumbani.
sasa itabidi wewe ulale hapa kwa chini kwa sababu yeye achukue kitanda.
Mm.
Rara imechukua bed kwa yeye. Kuja Nairobi.
That's why I was saying, nimesema those guys, our fathers and forefathers huko, they used to tolerate a lot.
Mm.
Hiyo saa hii na hii uchumi bro, hii generation yetu hautakubali hiyo.
Yeah.
Hautakubali. Saa hii huwezi kubali. Mtu akikuja alale kama kijako zitosha, alale kwa hoteli.
Zamtolea zile.
Yaani saa hii you can be like unajaribu kuwa gentleman kidogo, but saa hii huwezi kubali hiyo. Lakini pia dunia imechanuka sana.
Imechange.
Hakuna tu mtu ataamuka from nowhere tu akuje.
Yeah.
But kitambo.
Yeah, nitakwambia zile za hapo ndio saizi pia naweza kuja kuambia na, unajua nani alifungua studio majuzi ya Lang'ata constituency.
Yeah, I saw it.
Jalango. So pata jo msanii amekuja iko na nataka kwenda kwa ile studio ya Jalango nifanye ngoma.
Nataka kutoa
Mm.
Wacha
Wangala.
Nataka
tu niishi hapa kwako.
Niliona Jalas, Lang'ata 1 amefungua studio free. Na niliona hapa imeandikwa free.
mm.
Ndio nimekuja nikitoa hit.
Ninataka kuchoma Wangala moja mzuri.
Mm. Nataka kibao.
Sasa nipe 1 day, 3 days nitastay hapa.
Pata pale kuna line nyingine kabla kuja pate chance ni 7 months from now. Ai, itakuwa ngumu.
Anakuambia kuwa tu patient. Niliambiwa na producer ni kuwa tu patient. Line bado ni refu. Na mimi pia bado naongeza mistari kwa hiyo Wangala.
Yeah.
Ajawa to the world. Unamdunga fair. Unamwambia ngojea. Kuwa na namba ya producer. Mchatingi ukiwa home.
Ukishamalizana ukuje. Yeah. Alafu tukigo back to nini zako, kuna nini ingine pia nifind ikiwa funny sana. Kuna hii joke ulifanyaga men with two wives ama more than one wife, eh?
Yeah.
Vile ilikuwa ni kama umeitisha ka press conference.
Yeah.
Yeah. Alafu kitu
Yeah, bwana.
nini, kuna tamu ulitumia? Oh, ni kikikel koko. Kikikel koko ni usilete makelele.
Mm. Mm.
Ati
So nilikuwa namwambia asilete kelele kwa media.
Mm.
As in, you know, yeah, the funny thing, our fathers, forefathers back then, ama pia saa hii, but in rare chances, siku hizi sionangi watu wakiwa na hiyo ati two wives.
Yeah.
Huwezi pata boy boy saa hii ati ako na two wives.
Mm.
Sijui ni economy ama ni kugwaya tunagwaya.
Mm. Mm. Hata even kama moja ni shida.
Economy plus kugwa plus the modern woman pia.
Yeah. Si ati ni shida kifedha.
Kifedha.
Yeah, ni itakudrain psychologically.
Yeah.
Kudrain man. Kukuwa na bibi mbili una drainiwa psychology wapi? Wewe sema uko na maissues zako.
Yeah.
No, madem ndio wataki.
But yani generally saa hii huwezi, saa hii ni ngumu upate young boy boys ati I have two wives.
Yeah. Mm.
But those days our fathers, ama ukiangalia generation ya huko nyuma ya wazai wenyu, kona mbili akona tatu.
Yeah.
Mm.
So saa hivi venye tumegrow ndo tumekuja kurealize hata kama ni Fadhela alikuwa na mbili tatu, ama kuna mzee hapo kijiji alikuwa na mbili tatu.
Mm.
But ndo huyo mzee wa maintain hapo mbili tatu, huyo buda ameenda tocha ingine.
Mm.
Makelele ile wana kesi usiku na mchana. Because unajua hawa mama hata sijui nini wanaulizananga.
Mm.
Ni wivu tu. Mara mtoto ya huyu sijui amechukua glasi ya ule.
Mm.
Yaani ni tu vitu peti peti tu. Hakuna kitu nyiego. Alafu unajua huko ocha mostly inakuanga ni wana assumingi the second wife amekuja na majuju.
Yeah.
Mhm.
Yani they believe this man cannot just marry out of his will, like oire wamemwendea chini ya maji.
Mm. Mm.
Mano kuono nyango, uono nyango cannot do that.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa ifanyike huyu Onyango amependa kale kadogo, hiyo nyumba ndogo sana. Wamemwendea. So it will force this other nyumba kubwa, madhamu kubwa pia naye pia aanze kutafuta means ya kurescue boma yake.
Yeah.
Mm.
Na means ya kurescue boma yake ni gani? Si ni kuenda pia kutafuta mtu ya kamote kidogo.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Unasikia dhikauma, chukua hii. Kabla mzee akule, eka kwa chakula.
Sasa unapata hii boma tu 24/7 ni mangume, mateke, no peace. So I was trying to bring the content here to introduce the second wife to the first wife. So you have to bring a conference, yani the Luo style. Like now today I want to introduce publicly. Hii si mambo ya hearsay mulisikia.
Yeah.
Hii nimeweka mpaka kwa gazeti bwana. I've married a second wife. Lakini hii bibi kubwa ni kelele. So ninamuona kabla akuje kwa press. Na yeye atoe maoni yake. Will she accept this other woman? So ndo namcoach, namwambia hapo because wewe usilete makelele, ulete aibu mbele ya news. Aibu yetu tutaenda behind camera.
Mbele ya news.
Lakini hapa camera accept kwamba umeaccept, hauna mambo mingi. Unaelewa? Na wewe bibi mdogo pia ukipewa chance ya kuongea, sema pia hujakuja kuharibu, wewe umekuja kutengeneza development ikiwa ya nyumba.
Akel koko.
Yeah.
Yeah, something like that.
Yeah, ilitokea vizuri sana.
Yeah. Kabisa.
Na amenibamba vile ametumia hiyo nini news.
Yeah.
Najua tu habari na this mother tongue na ninajua ni kaa direct translation.
Yeah.
Inaitangwa news.
Habari.
Yeah, si hata hiyo nini kitu ilinibamba hiyo.
Nasema hata umetumia umesema watu wa news. Lakini sasa hiyo ni design sana sana za
Watu ya news. Watu ya habari.
ujakani ama ocha ocha tu.
Yeah.
Oh, wanasema watu ya news.
Watu ya news, yeah.
Watu ya habari.
Hata vile nini, like another thing that made it funny kabisa ni hiyo kikikel koko.
Yeah.
Usilete makelele.
Usilete makelele.
'Cause kwa hii nini, kwa Kiswahili sanifu na kwa usipige makelele, si ndio?
Mikae.
Inakuwaga hivyo.
But kwa Kijaka kusema kikigo koko, yani huyu asilete hiyo kelele yake yani.
Ni usilete. So ilikuwa nini, alafu two wives tuko hapo. Kwa siku hizi ni tricky, although I remember, was it Huda Manani? I remember there was like one of these popular socialites alikuwa anasema it's not wrong to be the second wife. So I think it's also the amount of wealth determines.
Sai buda kama una wealth, usidhubutu.
Kama uko na wealth unaweza dhubutu.
But generally whether you have wealth or wealth, just be a man of one wife.
Are you sure, Buddha?
Yeah. Mika, you know, you can tell you are one and all. But anyway, kila mtu anajijua anyway.
Yes, I know. Yeah, inakuwaga ile, 'cause ungekuwa saizi ungekuwa worth a billion shillings. Ungekuwa na moja.
The smaller the circle, the better, to me. Buda, hiyo mabibi mbili, yeah, bro, hata kuwe mwenjo laje huko mpaka bro utakuwa na headache.
You guy.
Yeah.
Hizo mbili kuzikipu mpaka zielewa, ni rare chances. I've only seen one, of which I asked that person, Buda, ulimanage aje hapa ndo naonanga wanatembea kama ma sisters man. Akaniambia ndio ifike hapo bro, nilikuwa naingia kwa depression. Lakini wewe usiwahi jaribu, usifurahishwe na hii unaona.
Yeah, najua.
Ndio ifike hii stage imefika.
Ni ngumu.
Achana na usidhubutu.
Yeah, kuna ile.
Heri ufukuze uoe wengine, ukifukuza unaoa. Lakini usidhubutu kuleta ati hii inanisumbua, niongeze ingine hii ikuwe kama discipline ya hii. Buda wanakuja wanakupiga collab, wewe ndo unakuwa msumbufu kwao. Si unajua wewe idea yako ilikuwa ni upunish mkubwa. Acha nikupunish, you will see.
Wewe ni unaambiwa usilete makelele.
Unaleta hii ndio ikuwe punishment kwa hii mkubwa.
Okay.
Yeah.
Inakuwa tu fiti ni punishment. Kidogo kidogo wanashika collab, wewe ndio unapunishiwa.
Alafu nini, another pia joke ulimekigi ni kuna hii joke ulimake ya ni dem anakatiwa na kamsea kana do, alafu wanatokea na uko na do. Alafu I found it pretty funny 'cause mulisema something that Jay-Z says, but Jay-Z says in a different way. So Jay-Z, kuna ngoma yake usemaga, "I ain't trying to survive, I'm trying to live and love it a lot," sindio?
Oh,
So kuna kadem kalikuwa like, "I don't want to survive, I want to live."
yeah.
Hiyo ilinibamba sana.
Yeah. Actually that was an advert for Ciala Resort.
Yeah.
Tulikuwa tunapigia Ciala Resort iko Kisumu advert.
Yeah.
So previously before the video I had did another hizi mavideo zangu tu nikisema hii maneno ya kupeleka msichana yako kwa kibanda na unamnunulia soda madiaba, alafu unajifanya scones, alafu unajifanya umempeleka out.
Na scones.
Omera, siku moja atapata boy fulani anafanya kwa county government, ampeleke Ciala Resort. Msichana wewe wenyewe kule ambience na serenity. Omera, ibro you work, utalia. So I was trying to say, ile maboys wanasemanga like ati simple out.
Yeah.
Because when you hustler, so your brain is always limited ati Huyu dem ana understand, acha tu nimpeleke hapa kwa chuo kule Madondo.
Mm.
Alafu anaelewa my status.
Soda Madiaba.
Mm. Mm.
Akule tu soda madiaba sasa we, because you know ladies na out ni kitu wame, if you never know, wao na ma out.
Mm. Mm. Yeah.
Kaa kwa nyumba 3 months hujampeleka hata hapa kwa kibanda, utasikia hata siku hizi nipelekangi out. Kwa na ma issues na hizi ma out.
Yeah.
So I was trying to say, as much as you earn a little, don't just make it kibanda tu peke yake. One day pia ukiwa na tungiri mbili, so ukiingia hizi ma 5 star tu, hata kama ni kukunywa maji, juu hizo maji glass moja ni ngiringiri na unalipa, yani aone tu serenity, aone ambience, apige maselfie zake, ajibambe.
Yeah.
Other than akuja patana na bazu fulani yako na range, ampeleke kwa Ciala Resort ama wherever place fiti fiti, aone abudu naachwa the next day.
Ile time.
Uko deranged.
Yeah? Amepanda range ndani inakaa ni kama ndege. Mahali amepelekwa pia ni fine, food na imeletwa fine. So that one, the Ciala saw the video, it went viral, of course.
Yeah.
Then now they called me like, yo, that video you mentioned us imeenda fit. Now we want you, you do now for us, eh?
Mm.
So we made the skit. That's why nikapata ule boys ananulia dem soda na mkate kwa kibanda.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Na mimi nimekuja na ile ndai. Kaambia Jaber, why is this guy making you suffering like this?
Yeah.
Na hata mumekaa katika signboard ya Ciala Resort bwana.
Mm. Mm.
Let me go show you ambience and serenity. So ule boy anajaribu kuconvince dem like, I'll make it in life.
Mm.
Ndio ule dem anamwambia hapana bwana, I don't want to survive, I want to live.
Mm.
Si akaingia kwa gari akaishi.
Yeah.
Tukajikata.
Yeah, because there's a very big difference between survival and living. Sindio?
Very thin survival.
Mm. So
Survival ni ya yani daily you're trying just to make it past this day. Yani if I make it today, kesho it will sort itself. Yani wewe una concentrate tu.
Mm.
Leo nikipata venye na sosi na venye nalala.
Yeah.
Yani unataka kujua next itakuwaje.
Mm. Mm.
But living Buddha, pesa hizo tas niga uko nayo. Ni kuamuka tu ni masimu.
Mm. Mm.
Bro, umeshakata flight.
Yeah.
Yani we pesa kwako you spend yani.
Mm.
Yani maisha yako si ile ya kuji dragging, you know.
Yeah.
Hiyo ndo living.
Mm. Alafu nini, so hii ndio kitu interesting, like mtu akikicheki comedy yako haezi jua ati we ni mse wa Nai. So nasema uli grow up Nai?
Yeah, mimi ni born mtaani hapa Salem.
Yeah, place gani? Salem. Oh, ulikuwa mse wa Salem.
Dr.
Oh.
Livingstone hapo.
Yeah.
Brian Weke. Unajua Brian Weke?
Yeah.
Brian Weke sana ni neighbor, hii ni milango yetu, hii ni milango yao. Hivyo.
Yeah, kwanza aliendaga wapi?
Ako tu. Si anakuanga pale Radio Jambo, I think.
Yeah. Yeah, bado
Bado ni analyst.
Around kuanzia masaa 5 hapo, si nadhani ako. The last time I checked. But he's a guy ako tu.
No, because I remember he was trying politics. After politics aliingia radio.
Yeah. Yeah, after politics aliingia radio.
Mm.
So bado pia anajiweka muscle tena rudi round nyingine.
Mm.
Yeah.
Oh, okay.
So unajua politics iko kwa damu, sisi watu ya HB politics iko kwa damu.
Mm. Mm. Oh, okay. So ilikuwa Salem.
So umeuliza people think, eh?
Mm.
So the content that I do na kijaka mingi mingi, so even mtu akinipigia ananiambia uko Kisumu, I'm like, Kisumu unafanya nini?
Mm.
I tell you the first time I ever stepped in Kisumu na hizi miguu zangu, first time ni 2018.
Mm. Mm.
From the time I was born, sasa niko 40 years.
Yeah.
Nimekanyaga Kisumu 2018.
Yeah.
Sije.
We ni wale unakunga nini?
For the first time yani.
Ye nakunga ile kitu nilikuwa nasemaga na Muki, Jomolal Nairobi.
Koro okwalal pase, but okwalal.
We ni Jomolal Nairobi. Mm.
Which we went back, check the roots now, but okwalal, une mulal.
We ni umepotea. Buda huwezi sema 2018 hauko serious.
Sijalali huku.
Hiyo ni at 30, like at 36 tuseme.
From the time I was born.
36, 35.
Also pia umetake seriously niko 40?
Okay, ningeshindwa. Me.
Roughly, basi tuseme roughly.
Yeah, but over 20 years. Like the first 20 years of your life haukuwahi fika Kisumu.
See. Hata sikuwa najua Kisumu ni wapi, nilikuwa nasikia tu Kisumu, Kisumu, Kisumu.
Na Ocha
Ocha si ni wa Homa Bay, but pia huko tumerudi.
ulikuwa unaenda? Aziz usijali, because mi the first time nilipelekwa Ocha kaa najijua, I was 9 years old, so I understand.
Once in a while, once in a while.
But
So my first time nikienda Ocha was 1998. Nimerudi Ocha 2012, I guess.
14 years. Yeah, ni Jomolal.
1990 to 14. Yeah, imepita.
16
1998 to 2020.
16. To 2010, 2010 hapo.
to 2014.
2011, 2012 actually.
Zi, amesema 2012.
13. 13, 14.
2012, 2012. But now from that period,
20, yeah.
Yeah, 13, 14.
12 plus 2, 14, yeah.
14.
yeah, but that
Yeah.
Mm.
from that period to now, I can say si nimegedo huko sasa I frequent.
Mm.
Hata kesho kutwa I'll be there.
Walikuwa ngamola Nairobi kabisa.
Anokwala ni menya menya tu baba.
Mm.
Nokwala.
Damn, hiyo ni nini? Okay, so Salem, so Primo ukaishia gani?
So primo hapo tu Dr. Livingstone, kaenda Umoja Primo, kaenda inaitwa Uchumi the Academy.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so nikamalizia huo Uchumi Academy huko.
Mm. Hizo ni Primo tatu jo. Kwani shida ilikuwa ni?
Usumbufu hapa na pale, alafu pia mapero kushift shift.
Mm. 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 Okay.
But sasa pale ndo wakasettle, nikamalizia hiyo mtaa.
Mm. Seko?
Seko nimesomea Gilo Gilgil.
Mm. Gilgil. Gilgil, yuni? Chuo gani?
Inaitwa Uba.
Uber. UBA. Oh, kuzingeshindwa kama Uber itself has started a school.
Inaitwa Utumishi Boys Academy.
Eh.
Oh, it's a good school.
Oh.
Lakini tukapigana kidogo nikamalizia ingine hapo inaitwa Gilgil Secondary School.
Oh, okay. Mm. Mm.
Mm.
Gidasi.
Mm. Oh, okay. 'Cause mi Uber niko na assume it's a school called.
Ni mabombe, ni mabombe.
Mm. So unacheki jo, wewe naka unaishi soft life huko wewe.
Wapi bro? Si nimekwambia mahali nimechapa wera.
Soft.
Hiyo ni soft life ya wapi?
Mm.
Mm.
Si labda tu ni lucky scholarship tulikuwa machopi kiasi.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ukaangukia.
Oh, okay.
Mm.
Na sasa nini humor ya ujaka ilikuingiaje? 'Cause hizi vitu zote nikiziangalia sioni where now the humor comes in, 'cause when mse ka kuna mse ame embrace in quotes Luo comedy ni wewe na umeiembrace kabisa. So ulienda paje ukidu instead of kudutu? Mm.
We ni msee amekaa kwa industry for long, nikikumbuka nikikucheki hizo mtaa enzi zako.
Yeah.
So unaweza elewa kwamba when you start unaweza anza from this point to this point.
Mm. Yeah.
Unaanza unajaribu jaribu. So when the content creation I started way back 6 years ago, 2017 huko.
Mm, mm. Yeah. Mm.
So first I didn't start it at two ati nimeanza. I used to hang na maceleb around. Kuna boys alikuwa anaitwa Thuolo Thuolo. You remember him? He's a late.
Yeah.
Yeah, so Thuolo was msee wa mtaa.
Mm.
So kwa keja hivi na amekuja kutembelewa na akina hiyo Butita, kina Tumbili.
Mm. Mm.
Kwanza Tumbili ndiye alikuwa beshte yake sana.
Yeah.
So nilikuwa naonaona then naona kwa TV. Oh, hey, ona hii ni majamaa naona kwa TV ndio hao nimekaa nao hapo.
Mm.
So ile uyoyo tu celeb yani. So ningesikia tu venye wanazipanga wakienda kuzishoot, saa zingine nawapeleka. So one time boys fulani akaamua tu, nikamwambia niaje bro, naweza ongea Kijaka but purely Kijaka because kuna audio nilikuwa nimesikia ya jamaa fulani pia ukiingia online especially TikTok anaitwa Derep Ruth.
Mm. Mm. Yeah.
Derep yani dereva Ruth, Derep Ruth yani imeshorteniwa if you understand.
Mm. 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 Mm.
Hizo enzi kuna bado ana shoot maaudio, yeye afanyangi video, anatoanga maaudio.
Mm. Mm.
Kama umecheki, because I believe you are a Luo, kuna jamaa fulani of late ametrend in Luo akisema majina ya Odhiambo, Onyango, Otieno wako na characteristics tofauti.
Mm. Mm.
Utapata Odhiambo ni drunkard, Otieno. Kuna huyo boys.
Mm. Mm.
So ni wale walianza kitambo huyu Jaka, but yeye shooting video, yeye ana shooting audio.
Yeah.
Audio ndo inaenda more than video. I don't know why he chose like that. Labda pendi kuuza sura, but once in a while tunajua sura yake.
Mm. Mm. Mm.
So this fellow alikuwa ametoa clip fulani, hiyo audio ya Mjaka ametoka Nairobi ameenda home na ana drive Benz na akona mtoto painting, mtoto ameiva, lakini huko ocha jamaa anakija.
Mm. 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 Mm.
Si unajua wajaka tu wengine huku Nairobi una live fiti, then huko hakuna mahali una doze kwa center.
Yeah.
So anapigia boys fulani simu like, yo ni aje, niko kwa njia na kam na sina base ya kulala. Alafu yule anamwambia hauna, utalala kwa jikoni ya shosho. Ndalala kwa jikoni ya shosho. Na yule anamwambia wo jikoni naye ilianguka chini kitambo, si unaelewa majikoni imetake.
Mm. Mm. Mm.
Anamwambia na nikilala kwa center, anamwambia hii center naye ni expensive, ni 500 bob kulala. Anamwambia hai siwezi lala kwa center na 500 bob, na niko na Benz na huyu mtoto, so wewe ndo nitakupea hii punch uniachie keja.
Mm. Mm. Mm.
So I found it funny because ilikuwa imetrend.
Yeah.
So nikaambia jamaa wa kamera nitaongea hivyo exact words unishoot. And I just wanted to see myself on a camera because it's something I sikuwa nime experience.
Yeah. Wefikiria. Yeah.
Mm.
So si akanishoot na akaeka kwa screen kama hii, nikajiona hii, kana hii kumbe nakaa mzuri kwa TV.
Mm. Mm.
Ah, huyu ni mimi kwa TV. So akanitumia, but mimi my thing was nionange tu kwa simu yangu venye nimeongea, yani unaelewa venye kujibamba nayo.
Mm. Mm.
But this guy after nimeenda, yeye Akatumia Wajaluo wawili watatu kwa WhatsApp group. Believe you me, within like 4 hours, 5 hours, simu yangu ilikuwa napigiwa like kring kring. Kwani siku hizi wewe ni comedian? Sasa comedian wapi? Nimefanya nini? Oh, kuna video inaenda viral ukiongea kwenda. Mimi ni nani? Napigia ule boys. We, kwani umetumia nani hiyo video? Niambia nilifanya funny nikaiweka online. Kidogo kidogo, oh, tebu angalia page ya Kode. Mimi hata saa hizo sina Instagram. Sina, ni Facebook tu. So video went viral. So nikasema iko sawa. Mahali nilikuwa nimekaa, majamaa, ni aje, ni wewe, ni wewe.
Ah.
Kuna hiyo celebs ni tamu. So I've done things, coact like Luo, Kikuyu, they were not doing well. Till sasa wakati nilishoot video tatu zimefuatana za the Luo thing, nikaona, ha, this one goes more than I do this one. So let me stick here.
Yeah, because it's something now you understand and you're authentic. You're not trying to be even funny. It's just funny. Yeah, kuna kuwaga na hizo zile when you're not trying to force it, inakuja tu. Oh, so pia Kothe ali nini?
Yeah, ina come naturally.
The video was posted na kila mtu, Jalas, everywhere. Mimi ni watu wanitumia ma screenshot. Remember siko kwa Instagram. So nawaambia, tebu munitumie nione. Wana screenshot. Wanatuma because Instagram mimi sikuwa nilikuwa naona ni ya mabompe na mimi hiyo kuplease watu online ilikuwa imenishinda.
Ah, but eventually ukaingia.
Sasa venye market inaenda inabidi uingie.
Yeah, 'cause kuna nini, alafu tuki go back to pia nini zako, mtu akitaka kuunderstand vile ume understand kijaka kabisa, ni kuna this other pia joke you made about how siblings normally turn someone's wife into a house help.
Yeah, hiyo juzi juzi.
Yeah. Kusuja sijui kanyi mko hivo, but sisi like the wife, your wife is always auditioning, sindio?
Sisi Wajaka, I know, I don't think kama saa hii, you know the content I do, I try to bring how we used to live way back plus now the current.
Yeah.
The current, I don't think kuna mtu sahi utatumia tumia bibi yake vile enda huko, si atakugonga. But now long time, bora ni bibi ya brother yako. Ushemeji. Ah, huyo ni kama mbochi wenyu. Kumtuma tuma tu akuoshe nguo, akufanyie nini. Yaani hata kidogo akuoshe. But pia wao walikuwa na hiyo like wanataka kuplease like the whole family. So the family nilikuwa naona ni kama they take advantage of this young woman because huyu ni bibi ya brother yetu mkubwa. Unajua bibi ya brother yenu mkubwa inachukuliwa ni kama ni mama yenu kwa hii masibling wengine. Sasa mtamtuma tu venye mnafikiria. Naye pia ako loyal tu because hataki kuwa disappoint. So like that.
Yeah, 'cause so nasema like saizi I think maybe for us as urban, but I think ocha bado iko, sindio?
Ah, siku hizi watu wamechanuka. Utagongwa kofi na jamaa. But iko kidogo kidogo.
Oh, but unafeel nini? Oh, okay. Alafu pia kuna zile, of course, skit zako pia zile za living the good life waga funny sana.
Ah, valuga.
But kitu ni unijaz ni ile mkimake jokes za Benz, 'cause huopenda sana kujoke juu ya rangi. Silin kwa gari utaharibu rangi ya Benz.
Mera unagwara Mercedes.
Yeah. So unafilaje juu ya nini? 'Cause mu feel ni kama Kenya hatuchukuagi rangi seriously. Do you think we take muona gase na magari poa poa, lakini gari imeparara?
So
Do you think si uchukua?
the normal life ya any other ordinary Kenyan mwenye ako na gari fiti. Ai bro, huyo jamaa hata ikigwara watu hivi hizi matoyota Toyota na tugari ndo majamaa wa taking very serious. Lakini hata the same kama ni Toyota na jamaa ameipimp fiti, yeye atakangi michezo na hiyo gari. That's why in every a man's car utapata jamaa gari iko. Tebu ingia mahali mniga anaishi kwa bed sita yake anaishi. So take dem naye, dem mwenye ako na gari, gari inakaa ni kama ni wardrobe, lakini keja amepimp fiti. So men take their car very seriously. So on this scenario ya mi na magari za Ujaka na Benz, ni ile najaribu kushow because nimeonaona wajaka wawili watatu venye wana behave when they're around their car. So this is a Mercedes Benz, wewe umekuja na nduthi peng umeigwara. Na huyu ni Mjaluo anajijua like damn, I'm a Luo man, a very proud Luo. Sasa nadhani atakusomea akisema nini? Omera unagwara Mercedes Benz na peng. Unagwara na generator. Hata waiti sasa nduthi anaipea jina ingine funny funny yani.
A mobile generator.
A mobile generator unagwara nayo Mercedes. You know I can sue you. So when it comes to, yani I'm trying to put Luo's life with fine thing. And the fine thing that a Luo's love most ni magari. Unaelewa? Jaluo na gari mzuri So I'm trying to say, umekuja umepaki tena tukutuku hapo. Na yeye amepaki yake hapo. Na ni Kilimani Kileleshwa. Omera, you are trying to rob me. Why are you parking where I was parking? Hii vitu si unapark huko Machakos Country Bus ukielekea. So they just like that.
Yeah. 'Cause hiyo nini imenikumbusha pia ile yako vile umebonga juu ya generator. Kumbusha kuna hii kitu tulifanya ilikuwa funny sana, ile ati umeishi kwa keja hujalipa ni 5 months. Landlord amekuja amechachisha, but landlord alikuja na pikipiki. Ila iko like alafu ati hiyo time stima imepotea. So iko zile za yeah, nilikuwa nafikiri umeleta stima, si nimesikia generator.
Enyewe ni follower.
Ah,
Kama unazijua.
Yeah, jo. Hiyo ilikuwa ni kali sana.
ah, hiyo ni dope.
Yeah, I was trying to say malandlord wengi sana sana wasapere. Msapere haezi nunua gari kama haja invest. Hizo ndo akili yao.
Yeah. Yeah.
Ama hiyo ndo venye tunafikirianga wasapere wako. Msapere haezi nunua gari ya 5 million na aishi kwa bed sitter ama aishi. Anasema wacha nijenge kwanza residential nini rental. Nitakuwa ninachukua hii investment.
Nitapandisha tu pole pole. Eh.
So this guy yeye ameamua ajenge, amekuja kudai mjaka mwenye anaishi kwa Ikeja. Na huyu mjaka naye definitely hapo kwa parking kuna kandai yako nayo. Na hii landlord anakuja na nduthi na anakuja kama anakung'orea. Na amekuja na nduthi bro. Ati anadai do. So I'm like, Omera bwana, why are you unadai rent na umekuja na peng? Omera, I cannot pay. Are you the real landlord? Go and leta title deed ya hapa.
Yeah. Alafu pia ukasema ile the American way.
Something like that.
Americans know semaga you can sleep in a car but you cannot drive a house.
Nikamwambia Omera, you can't sleep. Ananiambia wewe gari yako imekupeleka wapi? Na unaishi kwa nyumba yangu. So nilikuwa namuuliza na yeye nyumba inaweza mpeleka Westland ama ingie kwa bedroom. Yes.
Yeah, 'cause kuna kwaga na hiyo nini. You've heard that famous phrase, eh? I think nilisikia kwa one of those, I don't know which show I had it on, but there's an American alikuwa anabonga juu ya financial struggles, eh? Like if you're financially struggling and you have to choose between your mortgage and your car, at you save your car because you can sleep.
Si huyu mzae anaitwa alikuwa analalanga kwa ndai. Huyu majuzi juzi anaitwa nani huyu mzee? Huyu ako na mustache. Juzi scandal ya wife imemle. Anaitwa
Yeah. Wewe unamjua kweli? States.
States. Huyu Budesco anaitwa nani? Huyu motivation speaker Steve Harvey.
Yeah, ilikuwa Steve Harvey.
I think kwa one of his interview ndo akilala kwa gari or something.
Oh.
Yeah, I was hustling but sleeping in my car.
Yeah, okay. Oh, okay. But unajua hiyo ya nani, hiyo ni story fake, eh? Hiyo story yake kukosa na wife ilikuwa fake.
Nilikuja nikasikia later.
It was just like, but especially we as Africans, we really ran with it. Najua ikakanika nini.
Oh. Okay.
Ikanika, yeah. So another nini pia yako ilikuwa ile ya vile mathagrist wanashinda wakikuja kwako and they want things for free. So ulifanya hii ingine ilikuwa funny 'cause nilinotice hakuwezi kosa. Ili usema ati instead of kuwanunulia drinks for free, mmoja kwa kifukuza inzi alafu
Oh, yeah. Yeah, it was that time. Unajua hizi maklabu ukienda, kuna tu wale wanakujanga kwa klabu kuhanga. Akitegea juu anajua Mwafrika leo atakaa. Mwafrika nikikunywa kwake bia mbili. Nani Ian pia nikunywe bia yake mbili. So at the end of the day atakuwa amegeji.
Yeah.
So wako na zile tabia like wao wanakuja tu kwa bar, kungojea tu ufike, then they drink on your bill.
Yeah.
So this day nikasema, no, today you guys will not drink on my bill. You have to work, do something. And the Bible say mwenye anawaka ndo anakula. So if you want me to buy you beer, wewe fukuza inzi, wewe ni massage, alafu niwabaie beer. So kwa bar huyu anani massage, huyu ananitoa pepeta upepo, huyo ndo fan. Because ndo wasikunywe free, wamezoea kukunywaga free. Wanakuja wana hang kwa bar like, ni aje Ian? Manze si ni kabia moja tu. Alafu because of ile sympathy kuna waiter mpe bia moja. So this time you have to work. Wewe ni massage, wewe ni pepete pepete. Bia mupewe. So they drink as they work.
Yeah. Ilikuwa, that was a funny one. 'Cause kitu waga funny na Africa jo ni hizi inzi jo. Sijui waga zimetoka wapi. Zinakuwa kwa wingi.
Kwanza kwa bar, mbia fukuza fukuza inzi.
Kwanza hizo places yote kuko na kitu inaspiliwa na pia iko na sukari.
Yeah, sukari yo.
They are there.
Jina yenyu ya inze ni gani?
Gi.
Gi. Oh, sisi ni Lwangni. Si ndio?
Inaka inatesa huko.
Luangni.
Si hata kuna mpaka place inaitwa Lwangni, ile Lwangni Beach, cause
Luangni Beach. Kisumu.
Watu ni wengi.
ukienda kukula fish hapo kuna Lwangni kibao, si ndio?
Oh, so umekushow ni kitu fluid inamwagika. So ikibaki.
So unajua wanapikanga hapo,
Yeah.
So they are.
wanapikanga hapo sana fish nini, watu jibamba hapo sana.
Ah, bas. Yes.
So
Kwanza tukishia naye Kisumu tunafaa kwenda Lwangni. So unapata
Yeah.
lakini ilihamishwa.
so kile happen
Uh-huh.
Sasa hii ilihamishwa.
ilihamishwa.
So siku hizi inaitwa Hippo.
Oh.
So unaona sana najua Kisumu hata kuliko na unasema mimi.
Ndio nashindwa juu saa nini?
Lwangni ilihama sasa ikapelekwa.
Lakini bado zile fish kubwa ziko same.
Aziko haya si unadunga hapo, unadungiwa sukuma yako fiti.
So ni hivyo fish bigi kasukuma kaneko hapo, alafu sembe inaletwa. Alafu sasa ni sembe ya kijaka.
Unaulizwa unataka hyacinth, unataka samaki ya hyacinth? Unasema wewe sema tu hyacinth. Ni fish alafu kuna sukuma imepigwa juu.
Sukuma hivyo.
Sasa unatoa sukuma ndio.
Ufikie fish.
Reason being, hyacinth huko wakitafutanga, so unajua ile water hyacinth imefunga.
You're fishing it. Oh, okay.
So ndo wapate fish ni struggle.
Oh,
So they are trying to bring that pale kwa food. So wanakufunikia fish na wanakupigia sukuma juu.
oh, si unasema. Pia unaifish.
Yeah, pia wewe unaifish hapo kwa
Yeah.
Oh, kuna hiyo nini? Oh, mimi sikuwa najua Lwangni.
Okay. So sukuma ni hyacinth.
Why did it move?
Okay.
The government ilikuwa inatengeneza hiyo port. Ile siku na enzi gava Kisumu ilikuwa inatengeneza port. Hiyo Port Victoria ya kwenda sijui UG Petroleum or something. Yeah, so hapo ndo dock.
Oh.
So ikamoviwa this other side. Yeah.
Oh. Lakini sasa hiyo place hiyo hipo, it's still different people.
Iko hata ime develop kuliko the other side. So sasa imetengenezwa mahoteli hoteli, si ukae chini.
Na Lwangni bado ni mobigo.
Bado ni mob tu, haziwezi hama.
Oh. Hapo ndio kitu wanafaa kufikiria. Hizo Lwangni cause.
But wamezi contain because spraying, alafu kuna dustbin area.
'Cause
Because unajua the other side ilikuwa tunamwaga mwaga tu dustbin anyhow. Hizo ma remnants za fish. But saa hii it is contained. Kuna venye there is one point ya kumwaga takataka. Na kanjo pia ina take over from there. So ni place clean. Imetengenezwa fit, yeah.
Oh, yeah, 'cause hata imenikumbusha, 'cause I think pia another thing kunaambia akina Ian juu yake ni those, even when ile time mtu ni mtu wa thug work, there are specific fishes that you eat, and one of them ni itagwa nini?
Mangichwe.
Yeah.
Omena.
Mgongo wazi.
Ile mgongo wazi.
Mgongo wazi.
Yeah.
Oh, by the way, if you attack risk, kuna sasa category ya fish. But siku hizi, those were a long time. Because of the cheaper the price.
Yeah.
Yeah. Mgongo wazi huko Nairobi, zile mavichwa, sijui hata zile tulikuwa tunasema ni mikichwa za bongau. Ikikatwa hivi, yani they separate the body from the head. So that head used to go like for, I think 50 bob. So they were assuming ukiwa umetoka mjengo 50 bob utapata.
Yeah.
So ubebe mgongo wasi yako uende naye. Chwani chwani 100 huwezi kosa. But sasa kuanza kukula tilapia na hizi Nile perch, hizo ni sasa umeanza kuingia kwa maisha ya wadosi.
Yeah.
Wewe unataka kukula ngege, ngege ndio tilapia, the bigger one.
Yeah.
The bigger one inatoka ngiri 2 na wewe umetoka mijengo ya 5, so uta afford?
Itakuwa hard. Itakuwa hard.
Itakuwa ngori.
Na what's the weight ya that tilapia?
Yeah, nika heavy bro.
Yeah, ni heavy.
Kanatoshana na hiyo deck. Hiyo whatever.
Ah.
Yeah, mbuta mzuri heavyweight.
Yeah, ni heavy, ni heavy.
Toshana na hiyo.
Yeah, wewe unasema mbuta. Kuna za ngege.
Ngege, ngege, inaitwa ngege, yeah.
Mbuta ni unajua mbuta? Nile perch.
Mbuta ndo Nile perch.
Oh, uh-huh.
Kwa nimekalia kula Nile perch yani. Kusikitu fani?
Nile perch ni tu pienga pienga tunatoshana hizi design.
Yeah. Kusikitu fani, uzuri wa Nile perch, even for him it's easier cause bones ni kidogo.
But ngege ni heavyweight. Bozo ni kidogo.
Yeah, inakuwa tu structure alafu nyama.
Na enye tuli have hapa Friday.
Hiyo ni ngege.
Okay.
Hiyo ni yeah, right.
Sasa wajaka wengi wanajua rech, wanajua fish ni ngege.
Hiyo ni ngege.
Herech.
Ngege ndio mama yao.
Si hata kuna kwa ni the Lord's Prayer inakuanga nini? That nini the my wretch something something. Ile jina wretch kwa one of those, is it prayer something? There's something about the Lord. Yeah, ama is it a song?
No, wanasema give us our daily bread. Ama wasema give us our daily rech.
Okay, niyo tumepotea kabisa. Kulikuwa na hiyo something about wretch. So wretch waga nini? Yeah, alafu yeye akikula Patia kichwa, mtu hataki kukula macho, hataki kukula gills.
Hizo ndo zina make sisi wajaka we be the who we are bwana. The brain behind engineering, doctoring, lawyer ni hiyo kichwa.
Sikia hiyo?
You bisect it, yeah?
Eh,
Alafu unatafuta gills.
Nasikia hiyo.
Gills ndo ya maana.
okay.
Yeah.
Ukitupa hiyo bana, hapo ndo knowledge. Unatupa knowledge. Unajua.
'Cause wase wa ocha uikula. Niko namwambia vile ocha fish udishiwa mpaka una feel.
Hawezi pata wametupa hata ni bones tu utaona. Ni bones zimelambwa zikalambika.
Mm.
So we kama kabontao fulani unajua kukula rech kama wa ocha.
Buda, as much as nimeboniwa pande hii bro, tell you our life was like Luo thing too. There's no difference between me na mwenye alizaliwa Ocha.
Mm.
Kama ni mapero nimekuwa na wenye typically ya Ocha, ni kukuja tu wamekuja kuhustle.
Yeah.
Lifestyle the one that I've had ni ya ushago tu. Naelewa. So there's nothing I don't know about my Luo guys. And so rich pia tunagonga vilivyo bwana.
Oh, okay.
We don't joke with it.
'Cause mi rech naweza sema najua kigina. Hata yeye analicheki. Ulicheki mimi niko nakula tu kunyuma.
So wende bombe, wende bombe.
Kichwa
Katikati na
Hii ni cool kid, eh?
sijuagi. Si cool kid, ni ile tu I don't know how to eat kichwa ya rech.
yeah, cool kid. That's a cool kid.
Kuna sikia makul kid, I don't know how to, man, Jaluo man hajui ku eat fish.
Si kichwa, the rest na dissect.
Hata niko namjokia naweza kaa na mwafa hapa like 6-5 years. Ile time naona kula fish like one day.
Na ni wewe ndio umeinsist.
Ah ah. Hata ilikuwa accident. Niko like nakula nawambia, by the way, do you know this has never happened?
Nyumba ya Mjaka sidhani kama mwezi inaweza pita. Ugali na fish.
Eh, eh.
Wiki wati wa mama mchele sijui modhoko. No, no, no bwana. You don't call.
Azi ilikuwa coincidence lakini that nini haujaipata fish but mukula fish.
No, it's coincidence. Eh,
Ni vile tu hujaiget.
eh.
Inakuwaga tu ni ile.
Ama unakuanga kihyacinth.
'Cause wewe ni unajua ukikuja kwa ukuyu. Akikuja kwa ukuyu, hakuna vile unashtua ukuyu na fish.
Inakuanga under things.
Na fish.
Mpatie
Vitu amezoea waru waru.
vitu amezoea, waru waru hivi tunakula na yeye chips.
Bosho bosho. Bosho bosho.
Chips at least I feel yuko at home, otherwise ingekuwa yeah, nataka nikushtue.
Okay.
Yeah, Ala, hii skit ya nini mlishoot wapi? 'Cause that I also found it to be super fun. Hii mlichapaga na umse wa Chaget. Hii ati kama amefaint, ati msee amepass out.
Oh, yeah, amefaint tukamjump start na Mercedes. Hapo.
Sikia hiyo.
Yeah, so the idea was like huyu amekunywa sana. Unajua kuna wale watu wana bleki.
Mm.
But nao ndo mfufue ndo aendelee kukunywa. Kuna wale majamaa akikunywa na bleki dakika 5, akiamuka ako sober tena, anaanza anza fresh. Kuna wale group kama hiyo. So we were like, yo, umefaint lakini anataka kuendelea kuku. So the only way ya kumufufua ni kumjump start. So tulishoot huko side za the river kwake, hiyo area ya mtaa yake, ile local yake amezoea.
Yeah. Oh.
Hiyo base ndo tulishoot. So the idea was ni kumjump start.
Yeah, 'cause
Venye mna jump startingi gari, sasa tuko na hizo jumpers nini, alafu tugurumishe alafu akafufuka. Tukaendelea ulevi.
Ila zilitoa za ovyo. Tukuuliza msee ati mguu gani ni positive na gani ni negative.
Mguu gani positive gani?
Yeah, negative
Si unajua negative positive. Oh, hii ndio positive.
left.
Oh, yeah, like yeah.
Yeah. That was a nini ilikuwa,
Nice, nice.
Ah, that was
Nice.
yeah, ilikuwa very creative. Alafu pia I think another nini yako ile nilifanyikiwa creative ni hii story ya kuzoesha ma watchman tip, 'cause ni kitu nishaipitiaga ile umezoesha mtu tip mpaka they become entitled.
Nyewe buda wewe ni follower.
Hey.
Yeah, hizo video umezicheki. Yeah?
mm.
Yes, unajua unakuwaga na hizo nini, 'cause nikitaka ku get in touch na maujaka side muchek nini yako.
Ala la la.
Hata nimeshtuka sana, mi kwa tu ni mse wa Kisumu kabisa.
Ah, do mimi ni msee hapa. Mimi msee mtaa bro.
Yeah.
Sasa the idea, actually that was a real thing for me to have shot it. And ile tu nilikuwa nimechekingi tu kuna wochi. Actually ni mimi nilikuwa nimemzoesha. Ile daily unapita chwani. Ile daily unampita chwani. But the purpose ya kumpea chwani ni yani as much kitamba ungoje salo, unajua hizi ma security, alafu salo yenyewe si ni kama 5K or something.
Yeah.
So najaribu kucheki as much as mimi napita hivi na huyu boys ananifungulia gate na kutoka toka na you know, si hata akinaijua venye imewaka, acha nimdunge chwani. Hivyo hivyo. So one time jamaa mimi nikapita ya pili. Sikuwa nayo. Jamaa akakataa kufungua, namuuliza usifungue gate. Akasema buda, unajua siku mbili tatu hujaniona ka kitu.
So I'm like, the idea came like, kwani ilikuwa ni salary?
Yeah.
Kwani ni right yako?
Mm.
So we acted it na Chemutai.
Yeah, ilitokea vizuri sana.
So nimepita nimempea pea. After one week, sijampea wiki moja, ai, Chemu ameharibika mbaya. Boss, uko na deni yangu. Deni tena? Yeah, unanipeanga 50, umenizoesha, nimeiweka kwa mahesabu. Wenye ulikuwa unasema umeweka hesabu ya pesa ya serikali.
Yeah.
Sasa yeye daily amekanga ile pesa kwa hesabu kwamba huyu jamaa akikaa atanipea so.
Mm.
So labda amebajetia. So on this particular 3 days hajaona hiyo so ama 50-50. Si unaona atajam.
Mm.
Juu yeye alishabajetia, akikuona anajua chwani iko. Akikuona anajua chwani iko.
Yeah. Na nini kutip, wana kwa mtu wa kutip mazi? 'Cause
Ni kama ndio maana nimesoma leo mahali Akon amesema, "If you want to remain rich, be the most stingiest person." Nimeona Akon leo leo tu.
Nimeichekia post yake.
Umecheki?
Yeah.
So nikaona mi ni mtu generous.
I'm very stingy.
I'm very hapo kwa matip tip.
Yeah.
Nimesoma hiyo post nikasema from today wale tumezoeana matip mcancel.
Yeah, 'cause
Mkono yangu iko chap chap mwafrika, siwezi kukudanganya. Kwa nikiwa nayo, haya maboys ukuanga ubambika mtaa yangu.
Mm.
Oh, 'cause hata mimi niki like when I go to restaurants, make sure at least kuna kaso kale nimepatia
Mm.
Nimepeana.
na extra
Yaani ile kata si tu, unaelewa?
Yeah.
cab mu make sure like depending kama msaja fanya ni feel nini waga lazima niongeze at least kambao juu. So ile time mu shikwa ni msee akianza story za iko nini kusana shina kwa njoo nikikupatia mbao. Kuna wale mu sahau niko like nishamtumia tumebonga iko nini na nikamtumia do bila kujua, but akishafanyaga hivyo waga lazima at least ka 50 katoke.
Mm.
Unajua ile
Ka 50 katoke.
Mm.
yeah, je unajua yeah, unaona like unani support, wacha ni
Juu anakuonanga manze, unajua hii ni funny.
Mm.
Kwanza hii sasa uceleb na hiyo ujaka mingi hii.
kusupport pia.
We, imenicost man.
Mm.
Imenicost. Juu, bwana, hey, tunakuonanga wewe, mtu uko na pesa. You know people think like I'm that rich from how I act.
Yeah.
Na pia siwezi sema nateseka anyway.
Yeah. 'Cause watu ukisema wewe ni thuggerist.
It's a balancing act.
Balancing act. Sasa wakinipata tu mahali, bwana hawezi tuacha hivyo. Sasa tu so chwani chwani.
Yeah, watu wakijua wewe ni thuggerist anakuwaga
Hii, kwa online tena wanaenda kutusi huko.
ni nini? Inakuwaga ni shida sana.
Ngori, ngori, ngori.
Yeah. So nini? Like ma future projects nini?
Tulikuwa tunaongea na hii hapa huko, ulikuwa umetoka. Sikuwa tunasema content creation ni demanding business.
Mm.
Yeah.
Hii ni mpaka daily daily ukue hapo.
Yeah.
Hii huwezi miss ati nimeshafanya tano, acha iendange inaweza nilisha for a whole month.
Yeah.
No, the consistency keep on there. So like I don't, ile idea niko nayo, ma project niko nayo, nataka tu kusakasaka wale wenye walianza mbele yangu na wale ma big star. Unajua mi bado najichukua small fish in the pond. There are those people I look up to.
Yeah.
Hata venye wewe umeniita, I'm like damn, Mwafrika wewe umeniita mimi GK.
Yeah, buda wewe ni jina kubwa jo.
Yeah, ndo ile siku kini, yeah, I took time to digest.
GK ni jina kubwa jo. Yeah.
Lakini nikiona page ni page naonaga kila siku. Huyu ni yeye.
Mm.
So nikipata maselebu wakubwa kama wewe watano tufanye project.
Nasikia hiyo.
Mm.
Si niko bie. So hizo ndo future plans, yani wasi wa big big, cooperate tu nionekane nao, because kwa hii industry what I realized,
Mm.
Yeah.
Mm.
the more unaonekana na big big fishes, ndo pia we at least, hiyo fan base inaongezeka, because ni fan base tunakulia.
Yeah.
The higher the fan base, the kakitu unaweza pata.
Especially if the fan base iko loyal pia, because una need ikuwe loyal and ready to at least watch your stuff ama because pia unaweza kuwa na fan base big lakini hawana shughuli.
Iko loyal.
Najua pia ime happen
Wana shughuli ya.
Mm.
man. Na hiyo mostly I think nafikiri ikicome to content creation is when you do something and then you slow down.
Uko tu hapa manze.
Mm.
Unajua pia wanaweza kudismotivate bwana. Unafanya kitu unaona hii itaenda hii, alafu unapata turnout yao tena. Unakufa moyo.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo you never know which video will actually work out.
So through wewe next project utani connect na watu wawili watatu hapa. Waonekane onekane na mimi ama nionekane onekane na wao.
Yeah.
Itakuwa imenijenga in one way or the other.
Mi nikiwa nini, mi husemaga at some point nataka kuandika tu skit tuwili tutatu watu wa act. Kiwa na mjaka itabidi kuwe ni wewe. Je, umenifundisha vitu zingine ati othiwo. Ilikuwa ni othiwo.
Otewe.
Othiwi, othiwi, unacheki? Othiwi. Damn, apiko, peng.
Otewe.
Pico Peng.
Peng.
Oh, hizo zote hizo sikuwa najua.
Ndo hizo manze, ndo hizo.
Yeah. Hapo ngo nataka kuambia unajua iye nakisikia beti. Beti ni nini?
Betty.
Beti.
Betty.
I don't know.
Beti ni panga.
'Cause kuna nasikia.
Hmm?
Beti ni panga, beti. Hapo beti.
Oh, nipe hapo.
Ni unajua, I believe in your language pia tu kuna one word can mean like 10 things.
Four.
Ni venye tu sasa unaipronounce.
Yeah. Pronunciation.
Beti.
Mm.
Mia beti nipe panga. Beti ni panga. Abro beti ni another different thing. Nitakukatakata.
Mm.
Nje.
Umeelewa? Abro
Na alafu
Mm.
beti.
hii slang ilikuwa kwenyu pia man, 'cause mi sasa back in the days nikienda ocha ilikuwa inaitwa fang. Nyipe mnaita fang.
Fine.
Saa beti. I think juu ilikuwa inachapa nikawa kikata kitu maybe. I think maybe it's because of the sound. Fang.
Mm.
Fine.
Sa ilikuwa hiyo time unaenda ocha. Unaiko miane fang no.
But sasa inategemea kama ni pande ya Lego.
But ilikuwa my youth sasa.
Wewe ni huko Lego si Ugenya?
Zizi mi ni mse wa Mnyakach Kuguta.
Oh. Hiyo fang sikusikia.
Yeah. When ni Homa Bay.
HB.
Mm.
Oh, Oyugis to be specific. Huh?
No. Place hapo Rodi. Rodi Kopany Rangwe huko.
Oh, Rodi Kopany. Aya, Rodi Kopany ati ilikuwa the road company.
It was not road company. Lakini sasa Wajaluo wangeweza sema road company.
Mm. Oh, Road Kapan.
Unaelewa? Road Kopany.
Yeah, Road Kapan.
Lakini the real sense sio road company. The English word ni road company.
Mm.
Yani mzungu Mchina ama mzungu alikuwa ameweka hapo industry yake akitengeneza hizo barabara.
Okay. Oh.
Road company. So alikuwa road company.
Mm, okay.
Yeah, this is a road company here we are putting. So mjaluo ma road company.
Okay.
Hata Muhoroni ilikuwa Muhoroni. I hear it was something different.
I only know ni Moroni tu.
Mm.
Kulikuwa na something different.
Bila King's Golf ni wapi?
I don't know.
King's Golf. The King's Golf.
King's Gulf. Yeah, najua kweli.
Modern day.
Yeah.
Kina golf.
Oh!
Gani?
Oh, King's Golf, Kinangop.
King's Golf or something.
Oh, Kinangop.
Yeah, Kinangop.
Kinangop, King's Gulf.
Yeah,
Oh.
Kinangop.
sasa nini yeah.
Oh, wakasikia Kinangop.
Yeah, kina golf.
Kinangop. Oh, okay.
Yeah.
King Gulf. Kinangop.
Okay, it inakuonyesha vile like hizo siku, but yeah, it's a country created by white people, so wacha waweze kunini.
Yeah.
Hata place uli grow. Mm.
Gani?
Kariash.
Yeah, Kariakor.
Mm.
Yeah, Carrier.
Cops.
Yeah, Carrier Corps. Yeah.
Mm.
Hata Sotik, haikuwa ni Sotik.
You know that?
Mm.
Ilikuwa?
Sijui walikuwa wanasema salty. So wakale wakaibadilisha ile kama Sotik. But haikuwa Sotik hivyo.
Mm.
Ilikuwa?
Ilikuwa inamaanisha kitu kingine.
Oh.
If you do your research, it was not Sotik.
Okay. Mm. Za Kisapere unaweza check.
Oh, okay.
Ni kibao.
Ni kibao gani ingine?
Yo, tunakuwaga very ignorant.
Gani ingine?
Nimesahau juu najua Karinde ni Karen End. Ni mop.
Hiyo imenibamba hadi Kinangop ilikuwa ni King Gulf.
Oh.
King's Gulf hadi Kinangop.
Yeah, jo. Like wow, but history mtu anafaa kufanya like more history on like the origins of most of these names.
Yeah. Mm.
'Cause hata vile muskiaga juu ya like one of the most interesting things nishaisikia ni there is a whole Luo community in Ethiopia. Woja hivyo?
Yeah, I've heard. Hata juzi nikasikia
Even like, yeah, like given the name Ethiopia itself ni Ethiopia, ni Ethiopia something.
Ethiopia. Mm. Mm.
So wale wajaka wa hiyo time before this
Mm.
wakaishi.
whatevers, yeah, ilikuwa hiyo story ya maji, something water,
Wakaicombine Ethiopia.
P, because P ni water. Yeah.
yeah, sijui Ethiopia whatever. So ikakuwa Ethiopia.
Mm.
Like with time someone else comes and gives it a whole name, and then now these two light skin started dominating.
Oh. Mm.
Sisi kama dark skin tukahepa, alafu now we left them with an it.
Tukaepa all right.
So yeah, history zetu zinakwaga nini sana.
Funny funny like that. Yeah.
Yeah. So Buda, asante sana kwa kutokea, si tumeshukuru.
Yes, manze.
Yeah, na asante for hiyo nini ya insha, umeni take back to them days. Yeah, na kunikumbusha yenyewe saizi najua ni watu wanapitia mtihani wa maisha.
Oh, maisha bwana.
Yeah, maisha ni mtihani.
That's the word.
Yeah, maisha ni za kupeleka mbio kabisa.
Wacha tu.
Yeah, so imekuwa ni 216, sindio? Tukiambiwa say like, subscribe, hit notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah, 216.
Na pia msisahau jo, best yetu Rapcha the Sayantist anafanya stand up yake, itakuwa on December 16th pale Nairobi Cinema. Tokeni baki mmesupport, sindio? Just support local talent.
Yeah. Mm.
Yeah. Tukimalizia 216 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko what bwana?